Limuru, tukahamia Ndondori, tulikuwa watoto wadogo. At that time tulikuwa tu wawili, so hao wengine wamekuja tukiwa huko and nikasomea primary
Constant reminders of your moderate to severe.
nikiwa Ndondori. Life haikuwa hard. My dad alikuwa tu ana fight, hatukuwahi kosa. So nikamaliza class 8, nikajoin high school Kibutha Secondary School iko Kangema, nikasoma form 1, nika drop out. So ku drop out, reason yenye ilifanya ni drop out, babangu alianza kukuwa na tu challenges to health and sikuwa perfect kimasomo kwangu. So my aunt was the one paying for my school fees. So mi niliondokea cause my brother niko form 1 na yeye amefanya class 8 and alikuwa sawa. So kwangu niliona mi ni pesa napoteza, so niliondokea ndio apate hiyo chance.
Haya, uliondokea brother yako ndiye asome?
Yeah. Yeah, kwangu nilifanya okay, they don't know about this, but kwangu mi niliona ni waste na waste.
Ehe. Kwa nini haukuwa unashika masomo?
Sikuwa perfect kimasomo, mi I was perfect in other things like kuimba.
Eh.
Yeah.
Ah, nice, eh?
So nikaondokea and nikapotea home because in a way I felt nafaa ku support. So nikapotea home. That was on January 2011 because nilikuwa 2010 ndio nilikuwa form 1.
Yeah.
2011 sasa nikaingia Nairobi. Kuingia Nairobi, place ya kwanza kwenda ilikuwa Kawangware. Nilikaenda kufanya job huko. So nilimeenda na nia nataka kusaidia home. Nataka kusupport my mom. Babangu ndio ameanza two issues, lakini alikuwa tu sawa, alikuwa anafanya kazi. So nikapotea. Nakumbuka nilipanga nguo zangu usiku, tulikuwa tumelala na sizi yangu, I'm the first born.
Yeah.
So tulikuwa tumelala, she is the third born. Nikapanga nguo zangu na nikatoka, nikaenda. Nilikuwa nimesaidiwa na neighbor, alikuwa amenitafutia job na akanitumia fare. Actually fare yangu ilitumwa na simu ya mom but hakujua. Nilimkoroga hadi akanitolea. So saa 9 the following day ndio nikatoka, nikafika Kiondo, nikachukua mati za Nairobi sasa, ndio nikaingia Nairobi. Kuingia Nairobi sasa nikaingia place inaitwa Kawangware, nilikuwa nafanya kazi ya nyumba and at the same time nilikuwa nafanya kwa hoteli. So I used to wake up like saa 9 asubuhi nalala midnight. So nikafanya mwezi wa kwanza sikulipwa. I was being paid 1500 per month. So nikakosa venye nasaidia home. Nikafanya the second month sijalipwa. Ndio sasa walinipatia 500. Sasa hiyo 500 kuna vitu mimi mwenyewe sina. So I needed, cause nimepromisiwa hizi zingine haraka, so nikajisort kwanza. So venye niliingia mwezi wa tatu, the man in the house sasa ndio alianza mambo tu mambo mambo hivyo. So he came akanipatia 500. Akaniambia, "Grace, hii nataka ujinunulie kitu." Nikamwambia nitoe kwa salary yangu ama akasema hapana. So mi si kuchukua do, nilieka do, nikazieka kando cause nilikuwa tu job, nikazieka kando. Venye madam sasa alikuja akachukua, akaona 500 akaniuliza, "Hii Grace?" Nikamwambia hii imeachwa hapa na baba nani. So yeye akachukua do na hiyo issue ikakaa kama imeishia hapo. So like a week later aliingia saa 6 ya usiku. So mi ndiye niliitwa, nikaambiwa, "Grace, enda umfungulie gate." So mi venye nilifungua gate, kuna carton na ilikuwa mzito sana, ilikuwa kwa boot. So si ameniambia niingie nichukue. So kwenda kuchukua carton, the man alinitap. Yeah, alinitap and si kuchukulia vizuri na hasira, so kugeuka na hasira nilimgonga na ile carton.
Alikutap kiubaya ama alikutap wapi?
Ya kiubaya nyuma.
Oh.
Yeah, so si kuichukulia poa. So after sasa nimemhit na hiyo carton, so matusi ikaanza. Na Kawangware ni watu wanakuanga hai saa zote. So alinitusi matusi mbaya and I remember nilikuwa mid mwezi wa tatu sasa ndio nikaona sasa hapa sitaweza, nikatoka nikaacha.
Bibi alikuwa wapi?
Bibi amesikiza tu, alikuwa amekaliwa in a way. So kuna ile harassment alikuwa anaonyeshwa na mzee, hakuna venye angefanya.
So venye after kunitusi, I remember nilikaa tu nje hiyo masaa yote hadi saa ya job ikafika. So nikatoka hapo nikaenda kwa beshte yangu huyu mwenye alikuwa amenileta Nairobi. Nikakaa kidogo, nikaona hapana. Sasa sija communicate na my parents. Kwa hizi miezi 3 nilipotea, they don't know where I am. So after sasa nilienda kwa huyo beshte yangu ndio niliona hapana. Nikasikia tu ile kitu inaniambia tu piga simu nyumbani. But within these 3 months nilikuwa nanunua sim card. Sasa hiyo hatukuwa tunahitaji ID. Nilikuwa nanunua sim card, naeka kwa simu, naandikia mom text, namwambia mom nawamiss, nawapenda, natupa hiyo sim card. 'Cause immediately nimeandika hiyo message, amesoma, anapiga. So na mimi natupa hiyo sim card juu sitaki communication.
Kwa nini?
Going live. Keep.
Na hamkuwa mmekosana?
Ataniambia nirudi nyumbani na sitaki kurudi nyumbani, mi nataka kufanya kazi niwasaidie.
Okay.
So nikatoka hapo, sasa niko nimeenda kwa beshte yangu, nikakaa kidogo. Sasa nikasikia nataka kuongea home, nataka kucall, nataka kuongea na mamangu. That's when nilimpigia akaniambia dad ni mgonjwa. So beshte yangu akanipea thao, akaniambia tuma nyumbani. Nikakaa like a week, nikasikia nataka kwenda home, nikaenda home. Akanifanyia ka shopping, nikaenda home. Kwenda home nikapata dad bado wako sawa, ni ile tu kaugonjwa kidogo, then anarudi job. Nikakaa kidogo nikapata job ingine, place inaitwa Wanyororo, ikiwa Ndondori. Nikapata hapo nikafanya one month. Nikapata hiyo boma nayo ni ya wanaume tu, mwanamke ni mimi na bibi mwenye nyumba. Sasa kulikuwa na four boys, mmoja ni mdogo wa class 8 na wawili wa form 4 na mzae. Nilifanya mwezi moja, walianza kuniandama sasa watatu, yeah.
Wote.
So yani ni kama wana turn tu, wanakuja na turns, huyu anakuja na kuongelesha huyu. Sasa the boys si kuwa na issue sana na wao 'cause kulikuwa na limit, but sasa mzae alianza kupush sana, naona anarudi kwa nyumba, niko peke yangu, ameenda, anaanza kurudi kwa nyumba, but nothing happened. Venye niliona sasa ni kama kutakuwa worse, anazidi sana, nilichukua salary yangu ya mwezi moja nikarudi nyumbani.
Hey, hiyo nayo sasa, hii ni nyumba ya pili sasa.
Sasa ni nyumba ya pili sasa, ananitaka, watoto pia.
Mzee pia anakutaka. Watoto pia. Watoto uliwahado aje watoto?
Sasa huyo tu ni ule mtu naambia tu ni sawa, okay, tutaongea, inaisha.
Hiyo tutaongea.
Ay, lakini harassment niliona sasa nikiendelea kukaa hapa itatoka kwa mzee.
Lakini mzee kurudi. Eh.
Yeah.
Na hawakuwa na mama.
Wako na mama ako.
Eh.
Yeah, but she was going to work.
But hiyo haigefikia yeye ama
Yeah. Sasa niliona hakuna haja nikae hapa mambo izidi ama nianze kupiganisha.
Yani the thing is, hizi nyumba unatoka just because men want you.
Yeah, hiyo ni ya pili nimetoka for that reason.
Ulikuwa basi na respect yako mwenyewe.
Yeah, nikatoka, nilichukua salary yangu nikamwambia immediately nataka kwenda home. Huyo mwanamke alikuwa mpoa sana, alinipeleka hadi home. She needed to know the reason why and I explained venye nilifika. Tukiwa on the way kwenda home nilimuexplainia. Kaniambia, "Grace, tunaweza rudi, mambo nitaongea," lakini nikaona sasa hapa nitakuwa kwa shida zaidi.
Yeah, sure. Yeah.
So mi nikamwambia tu acha niende nyumbani. She was okay. Yeah. So nikatoka hapo nikapata job ingine. Nikaitwa na sister ya my dad. Nikaingia Rongai sasa. Nilikuwa nafanyia mama mzuri sana, nikafanya for 3 months, wakakuwa na challenges. Kazi ya mzee ikaharibika, mambo yao ikaenda ikarudi chini, ikabidi warudi ushago. So kurudi ushago, na mimi sasa nikatoka hapo nikaingia Pangani. Nikaenda kwa brother ya mamangu, nikapata job ingine ya nyumba pia. Sasa saa hiyo pay ni poa, nalipwa 3K. Nikatoka hapo sasa niko Pangani, nikamfanyia one month. Kaniambia, "Grace, naweza kutrust, wacha nikupeleke kwa sizi yangu mjamzito na ako na shop. 'Cause nimekaa na wewe mwezi mmoja nimeona uko sawa, wacha nikupeleke huko uniletee mwingine." Na yeye akaniambia sasa ako sawa, ako na nguvu. Nikatoka huko nikarudi Rongai sasa. Rongai nikarudi kwa my aunt, nikapata ingine, nikatoka hapo.
Haya, na ulikuwa na favor?
Eh, nikatoka hapo, my aunt tena akanirudisha Eastleigh kwa hizi blocks za hawa askari wa barabara.
Ulikuwa na favor ya kazi.
Nikaenda nikafanya huko. So nikakuwa nafanya sasa hapo kuliharibikia, tulienda ushago kwa kina mzee wake.
And those people harassed me. Na juu mi sijui kujitetea ama kuongea, that was the reason tena nikatoka kwa hiyo nyumba. Nikatoka hapo nikarudi Rongai. Na sasa kurudi Rongai sasa ndio maisha yangu sasa ni kama ilianza tena. 'Cause nilipata mtu na tukapendana. Huyu boy mwenye tulipendana wako na studio ya nyimbo wameshikania. So nilikuwa napeleka mtoi mara mingi. Mara mingi huko kwa studio juu yeye alikuwa anafanya huko, madamu wangu sasa. Tukapendania hapo, mapenzi ikaanza hapo. And that's when sasa mambo yangu ni kama ikafika mahali, okay, niko Rongai, sister ya mamangu anaishi huko. So akakuwa anajua Grace kuna mahali anaendanga, anapendana na kijana fulani. Nilikuwa sijui kama ni first love, kuna venye inakuanga. So ikakuwa to a point wazazi wangu wanaingililia. Mostly my aunt alikuwa anaingililia sana, ameinform mom. So na wakanipangia, kuna vitu zilipangwa ndio nikatoka huko. Tukaachanishwa yani. At that point nilikuwa na ball lakini sijui.
Ukienda Ruai, unaenda kufanya nini?
Ruai nilienda kazi.
Umetoka Rongai.
Kazi ya nyumba.
Kwa nini umetoka kwa huyo mama?
Ni mzuri, but sasa kulingana na ile story ilitumika ndio to separate mi na my boyfriend, ndio iliniudhi. Mi ndiye niliyafanya uamuzi wa kutoka Rongai. After sasa nimejua nimedanganywa, mtu wako ameshikwa na watoto wa shule, so hiyo ilikuwa yote story. Ndio nikasirike nimuache. So nimeambiwa amelala na watoto wa shule, au iwezekani, Grace hii ni mbaya, ameshikwa. So sikumpea time ya kuexplain. Mi nilienda tu kwa mdosi wangu, nikapanga nguo, nikamwambia mi nataka kwenda.
Nani alikuambia hivyo?
Aya, niliambiwa na my aunt.
The best thing about Chamberlain
Alinifikishia.
Umeshamuintroduce kwa your aunt?
I had a cousin. So ndiye tulikuwa
Kuna mlikuwa mna communicate?
Tulikuwa hadi tunaenda kutembea, but at that time hakuanga. Alikuwa shasafiri. So relationship yangu haikuwa siri. Yeah.
Oh.
Sikuwahi mpeleka kwa my aunt ama kwetu, but haikuanga siri pia hadi kwa wazazi wake. Haikuwa siri. Yeah. So after a long time of dating, mahali tu unafikanga mahali sasa unasema wacha tu sasa tufike the next step. After nimefika hiyo next step, ndio mambo mauongo zimeingizwa sasa. Na nikakasirika, nikatoka. Nikajua niko na mimba nikiwa Ruai. Yeah.
Umeenda Ruai kwa nani?
Nikaenda kwa cousin ya my mom, my aunt sasa mwingine.
Sasa umeachana na kazi. Huyu mdosi wako ulimwambia ni kwa nini umetoka?
Hapana.
Kijana ulimwambia?
Yeah, nilimcall after sasa nimeenda nimepack nguo zangu. Nikamcall nikamwambia niko stage nateremka, mi nimeenda. Siwezi lala hii Ruai, hii Rongai wewe ukiwa hatuwezi ishi hapa sisi wawili. So mmoja wetu anafaa kuondoka, na juu yeye alikuwa kwao, mi ndiye nilikuwa mrahisi kutoka. So he begged. He begged, akaniambia hizo zote ni uongo, hata ameshida kwa studio, hajafanya vitu kama hizo, but sikumsikiza. 'Cause ilikuwa tu ka story na life yake. Kuna mara mingi nilikuwa namshika na tu scandals. Unaona? So niliamini tu kenye niliambiwa.
Ah, okay. Sasa uliamini tu.
So walitumia ujanja pia. Watu walijua wewe mnafaitianga hiki, tutatumia hii.
Ah.
Yeah.
Hey, it was calculated moves.
Yeah.
Umefika Ruai.
Yeah, nimefika Ruai. Kufika Ruai nikapata kazi ya duka. Kwanza nilipata kazi ya hoteli nikafanya wiki moja. Hiyo ndio ilifanya nijue I'm pregnant. 'Cause nilikuwa nalala sana.
Yaani ulifika Ruai bado ukapata kazi?
Nikapata kazi immediately.
Hey.
Nikaanza kufanya, nilikuwa nalipwa 150 a day. Nikafanya wiki moja ya pili, hata haikuisha, nikakataliwa. Nilikuwa nalala sana and then I was this harsh 'cause nilikuwa nimeandikwa na Mkamba and nilikuwa na co-worker bado, na alikuwa yeye maisha yake na yangu haiendani, venye yeye anafanya mambo zake na zangu haziendani. So ni yule mtu mse customer angeingia, 'cause sana sana tulikuwa tunauzia watu wa Nduthi. Stage ya Nduthi ilikuwa hapo. So mostly napata kwa hiyo hoteli ni watu wa Nduthi wanakuja. So reason hata yangu ya kufutwa si kulala, ni juu nimekataa kushikashikwa. So ulikuwa unapata wanaume wameingia hapa tu Ruai. So unapata mwanaume ameingia, amenunua food, but anataka huyo demu akae hapa. So akikula tu anamshika. So venye mimi niliresist, mdosi wangu akakasirika.
Na wanaona uko pregnant.
Saa hiyo niko kamwezi, hakuna mwenye anajua. Pia mi by that time sijajijua, but nalala sana.
Oh.
Yeah, nilikuwa nalala sana. So after wiki moja, like on a Tuesday nikienda wiki ya pili sasa, nilienda akaniambia, "Grace, hapana, kama utakuwa hivi, utakuwa kama nani." Mi nika prefer kutoka. Nikiwa tu kwa nyumba before hata wiki haikuwa imeisha, anti yangu alikuwa na beshte. Beshte akakuja akaniambia, "Hey Grace, kuna mahali nimeacha job na nimeacha juu niko na ball na inanisumbua sana." Na yake ni ile tu ya kusumbua, unaweza ona customer unaenda so akaniambia, "Grace, teremka asubuhi, enda uliza kazi." Nikaenda nikauliza kazi na akaniambia saa hiyo, okay, sijajua exactly niko na ball, but nilikuwa na feel funny funny. So nikaenda jioni, nikapigiwa simu, nikaambiwa, "Grace, kesho ingia job." Na nikaingia job, nikafanya hapo job. Venye nilijua niko na mimba sasa after a month, si kusema, si kuambia hata wao wadosi wangu, cause nilijua kama wakijua niko na ball na huyo beshte ya auntie yangu alitoka juu ako na ball, haitakuwa sawa. So mi nilifanya kazi hapo. By God's grace mimba yangu ikakuwa sawa, nikafanya to the last minute, nikapewa maternity leave, nikaenda nikapata mtoto, nikarudi kwetu, nikapata mtoto, nikarudi Nairobi sasa.
Wakati sasa ulienda kwenu ukuwa pregnant, your mother didn't know? Walijua ukienda kuzaa?
My mom knew. Venye nilifikisha miezi 5.
Au auntie alikuwa ameshawaambia?
Ah, ah, auntie aliniambia sasa waambie. 'Cause hapa sasa venye nilijua niko na ball, hiyo kale tu ka desperation kalianza kunirudisha kwa my boyfriend.
Wazazi.
Sasa nikaanza kucommunicate na yeye, nikamwambia niko na ball. The following Sunday he came. Venye alikuja akapromise hadi auntie yangu nirudi home wanikujie. Sasa ni kama naoleka. So after a week mambo ikabadilika, akaanza kunitusi. I tried killing myself mara kadhaa, kujirusha hadi niko kwa auntie yangu sasa.
Mkuwa kwake?
Huyu boy alikuja akatupangisha, ananikujia, ataenda plan aniambie niende home ndio wanikujie na wazazi. So after a week akabadilika. Instead sasa tuendelee na maongezi yetu ama mipango yetu, anaanza kunitusi, kuniongelesha vibaya. But one thing alikuwa sure ni mimba ni yake.
Before time ya kukujiwa alianza kubadilika.
Alianza kubadilika like a week after amemake hizo mapromises zote. So ikaanza ni kukua matusi, ananiongelesha vibaya, auntie anajaribu kumbeg, hapana, Grace anaumia. Mi nilikuwa nalala na kisu, nagoja watu walale nijidunge, naona hapana. Niko kwa auntie. To a point aliniambia sasa mahali imefika utaenda ukufie kwenyu wewe.
Sasa ulitaka kujua juu ya nini?
Sasa sikujua kesho yangu venye itakuwa. Niko na ball, sijui kama kesho pia mdosi wangu akijua niko na ball atanikataa, aninyime kazi. So then kwetu venye kuko, singekubali kukuwa mzigo kwa mama yangu tena. Nilihisi kwangu nikirudi nyumbani naongeza mzigo. So nikaona hapo hiyo hapana, hiyo hata sikuwa napangia kurudi nyumbani. So niliona heri nikufe instead of going back home. So nikajaribu mara kadhaa, but kwa huruma tu za Mungu
With
ikaniendea vizuri na nikamsahau, nikaanza kujisimamisha sasa.
Hawakukuja.
They never came. Hawakuwahi kuja. So nikaendelea na kazi. That was, nilipata ball 2012, tukienda end of 2012, 2013 tukaingia sasa. Ndio my aunt sasa aliniambia uko na mimba ya miezi 5, that was end of January 2013, unafaa kusema. I called my mom, akaniuliza kwa hivyo unakuanga umeoleka? Nikamwambia hapana. Akapata nishajipanga, niko sawa, so hakushtuka. Nikafanya kazi hadi mwezi wa mwisho, nikapewa maternity leave na nikateremka home. Nilienda home na vitu zangu zote. I wasn't sure nitarudi Nairobi. Nikaenda home na vitu zangu zote, nikapata mtoto. After 3 months zenye nilikuwa nimerequest, nikaitiwa job. Nikarudi Nairobi tena. Nikaanza maisha tena na mtoto wangu. So mtoto wangu akiwa 7 months wakaanza kupanga. Sasa ameanza kurudi kwa maisha yangu, baba mtoto, nimemkataa. Sasa wakaanza kupanga kukuja kuiba mtoto. So mtoto wangu akiwa na miezi 9, kama hata hajamaliza kunyonya, ilibidi nimpeleke home. 'Cause walipanga, Alikuja first. Alikuja, mi niko tu kwa job naona mtu. Alikuwa anajua mahali, sijui venye alijua mahali nafanya kazi. So nilimuona tu ndiye huyu. Auntie yangu akaniinform venye kunapangwa. So immediately huyu amekuja na akajua mahali naishi. Sasa before wafanye hiyo plan yao ya kuja kuchukua mtoto, nilikuwa nishapeleka mtoto home na mtoto wangu akaenda nyumbani. Sasa maisha ikaendelea hapo, nikafanya kazi, nikafanya kazi. 2015 mwezi wa saba, wa 10 ndio nilioleka.
Na the same person.
No, mtu mwingine. Yeah, mtu tu tulimeet venye tu niliingia Ruai. Yeah.
Kwa tu kazini.
Yeah, nikiwa tu kazini. Akakuwa, but at that time singe entertain mapenzi. But the guy aligoja tu. Yeah, hadi nikakuwa. Hii ka situation yote ya kukataliwa, he was still a friend. Yeah. So nikaoleka 2015 mwezi wa 10. Nikapata ball ya pili mwezi wa 10, mwezi wa 11 same year. And tulikuwa Nyeri. At that time alikuwa anafanya kazi Equity Bank Nyeri. Akasimamishwa, hakurenewiwa contract. Ilikuwa ile ya 3 months. So hakurenewiwa. 2016 nikiwa almost, nilikuwa nimebakisha mwezi mmoja nipate mtoto wa pili sasa, ndio tukarudi nyumbani. So nikakuwa na maisha ya ushago sasa. Sijai lima, ikabidi nijue. 'Cause sasa huku ni challenges una sasa nimeenda nyumbani nimepata na challenges mob huko. So nikaamua tu ni hustle tu kama mama, niko na watoto, nishapata mtoto. My mother in law amenishikilia, nimepata mtoto na nikaanza sasa kumwachia mtoto na kwenda vibarua. Nikaenda vibarua, but nikakuwa na kifua yangu na weather ya Nyahururu hazipelekani. Hiyo baridi baridi sana, nikakuwa niko na issues sana. So tukakaa, nikalea mtoto wangu. 2018 nikapata mtoto mwingine. Huyu akiwa na 1 year exactly nikapata ball ingine.
Marriage was smooth.
Yeah. So nikapata ball ingine ikakuwa challenge kwangu. Sasa unaona ile kuongelelewa na watu, kuna mtoto kwa mgongo, kuna mimba na kengine bado. So ikakuwa challenge kwangu, but nikakuwa sawa tu na nikapata mtoi. Bado naendelea na zile vibarua vibarua. So tukafika hapo sasa ndio tukatoka Nairobi, tukatoka Nyahururu tukaingia Nairobi. Tulikuwa tumeingia Nairobi mara kadhaa. Bado nikiwa na watoto wangu watatu, tulienda Kayole, tukakaa 9 months, mambo ikakuwa ngumu, nikarudi before sasa COVID.
Mzee tu alikuwa anajaribu tu mambo hapa kule hapa kule.
Alikuwa tu anajaribu jaribu tu. So tukarudi home bado tukalemewa na Kayole, tukarudi home. Sasa 2021 ndio sasa tuliingia Nairobi. Nikiwa Nairobi sasa Murera, unajua Murera?
Murera najua.
Murera side za Ruiru.
Yeah.
Sasa ndio nilimake decision ya kwenda Gulf sasa. After kuona sasa maisha imekuwa ngumu, tuko tu pamoja, tuko sisi wote sasa Murera. Ndio nilimake decision ya kwenda Gulf. Na ikakuwa ni hivyo sasa nishaamua. He tried to resist. Alijaribu sana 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 sana, Grace, no, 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 no. Nikamwambia hapana, kulingana sasa na mahali maisha imetufikisha, nafaa kwenda Gulf.
Na wewe je, ulikuwa kienyeji all that time? Ulijuaje mambo ya Gulf? If I use the word kienyeji.
Niliinformiwa na cousin yangu. Niliinformiwa na cousin yangu. She was in Gulf. Then akaniambia kuja tusaidike.
Okay.
Na mimi nikafanya process, nikaanza, niliingia class ya kwenda Saudi February 2022.
Mzee akaresist.
Amekataa, but nika insist ile tu kumuongelesha, kumuongelesha, kumsumbua, akaona nimemsumbua sana na ni decision nisha make. So aka agree tu. Nikaenda class, process yangu ikakuwa ndefu sana cause idea mom kuna venye ilinisumbua. Alikuwa amekata miaka sana, so ilikuwa inaonyeshana me being the first born ni kama mi si wake, cause tulikuwa tumeachana na miaka 10. So tukarekebisha na August 29 nikasafiri, nikaingia Gulf. Siku yangu ikafika, nikakujiwa na my boss na tukaenda kwa nyumba. For the first 3 months they were good.
They were very nice. Ni ile tu kazi lazima ufanye. Mwarabu wanga haezi kuspare na kazi. But harassment za maneno hizo, mistreatment hizo hazikuwa kwa miezi 3. Incident tu moja ndio ili happen. Niko kitchen, nilikuwa napika mandazi. Mtoto akaingia, the last born alikuwa 13 years at that time. Akaingia akaniambia, "Grace, nioshee hii." Kwanza alienda direct kwa sink, aka make sure ame turn on maji moto. So na mimi juu niko busy sifikiri ni nini anafanya. Na juu sink mostly ni ngumu, ilikuwa impossible upate mtu ameset tu maji moto tu once hivyo. Not unless unatumia na utatumia then urudishe maji venye inafaa. So alikuja akaset maji moto. Kuset maji moto, akanichukua dish hapo akaniambia, "Grace, nataka unioshee hii." So juu maji ya kuosha already iko hapa, so mimi nilichukua maji nikaosha vizuri. Ile ku rinse mkono sasa. Nimefungua tap kama nimeweka mkono. Sijajua imesetiwa maji moto. Already ni maji moto iko. Ikahit kwa mkono yangu. Ika dry vibaya to a point ilikuwa ina crack inatoka damu. Si kuchomeka venye tunachomekanga huku unapata ngozi imetoka, mtu amekuwa brown. Hiyo ni crack. Nikafura kimaji alafu hiyo skin haikutoka. Ikaanza kucrack. So singeweza kukunja mkono, nilikuwa natumia mkono moja. So ile tu kauoga nikaanza kuongea na beshte zangu, nikawaambia sasa hapa nita communicate kwa ofisi. Wakaniambia, "Grace, saa hii ujue Wakenya wanakataliwa. Ukicommunicate saa hii urudishwe kwa ofisi utapata nyumba ingine." So ile kauoga na nikasema juu ni mtoto wacha niendelee. Mi nikaendelea na kazi. Mkono yangu ikaenda tu ina worsen, inakuwa worse, inakuwa worse. Ina dry juu nikirudi kwa maji tena inarudi kama new.
Huyu mdosi akikuona hivyo hakufanyi kitu,
Aha. Hakuwa na, yani ali pretend. Mwarabu ni mwingine, hata akiona umekatwa hapa hata atajifanya aoni. So mostly alikuwa anapata nimeshika mkono wangu aje hivi. Hakuwa yuuliza ni nini. Ni nini umefanya mkono, ni nini inaendelea.
na unafanya kazi aje? Na lazima ufanye kazi, na lazima aone.
Yeah. So after nilimwambia sasa imekuwa sasa mahali nimesema, alianza sasa kunikaa kama ni kunitesa. Sasa after nimemaliza miezi 3, ile scar bado iko. But nilichukuanga picha nikajiekea. So venye alijua bado sasa story nilimwambia, nilikasirika tu siku moja. Nikamwambia nilichomwa, ona mkono wangu. Sasa alianza kunitesa kivingine. Sasa niko mwezi wa 4. Sasa tuko, that is on December 2022. So akaanza kuniharass nisioshe vyombo na maji baridi, nitumie moto. Juu sasa anaona umechomeka. Sasa anataka uumie. So nilikuwa naosha vyombo vizuri, akikuja akiingia anakuja ananiekea maji moto. Ananiambia vyombo hazing'ari, lazima utumie maji moto. Na nijua naona mkono wangu venye uko. So on 30th December exactly nikiwa na miezi 4, niligoma kazi. Nikakataa kufanya kazi. Ilikuwa asubuhi ananiharass, osha na maji moto, tumia maji moto na naumia. So nikaona hapana, hapa nimefika mwisho, hata kama nime expire kwa ofisi sasa mimi nitaleta shida, nijilipie ticket nirudi nyumbani. So akakataa. Hiyo ikakuwa sasa ni kama vita. Nikaona sasa hapa heri tu nichomoke, room yangu ilikuwa nje. Nikaona hapa heri tu nichomoke, naweza fanyikiwa na kitu kwa nyumba. Juu tuko kitchen, ananiharass, ile tu shouting, anarushanisha vitu, nikaona hapa nitaumia. So nikatoka nikakimbia kwa room na nikafunga. Navuta bed, alafu nasukumilia, nilikuwa na pulling bag, nasukuma. Atarusha mlango, yes, atasikia kuna venye ina move but haiwezi funguka. So she came shouting, akaanza kunirushia mlango, kunirushia mlango. Mi nikatulia kwa room, sikufungua. Usiku ikafika. Venye usiku ilifika sasa nikaona ai, hapana. Niko njaa, asubuhi sikuwa nimepata food yeyote. 'Cause kwangu mi challenge kubwa sana nimepitia Saudi ni food. Kama kuna kitu amenitesa, nilienda Saudi nikiwa mbigi, nimerudi nikiwa kadogo. 'Cause unafanya kazi na ukuli. So venye ilifika usiku nikaona heri nijirudishe kazi. Mi nikaenda tu ile tu una hujakosea but una apologize. Nika apologize, nikarudi kazi. Nakumbuka nilipewa food midnight. The whole day nimeshinda kwa room, nilipewa food midnight, nikamaliza job nikaingia kwa ofisi. Bado hapo nilicommunicate na ofisi, no respond. So mi nikabidi niendelee na kazi, nikaingia mwezi wa 5.
Nikafanya fanya kazi mwezi wa sita exactly venye nilimaliza miezi 6 ndio kitu sasa ilinihapenia sasa, although sikuumia, I thank God sikuumia. So ikafika, it was on a Saturday, ikafika 5 nikamwambia nataka food. Ulipewa keki jana usiku na strong tea, hiyo haina sukari. Mi kwangu sikuwa napewa sukari ama maziwa. Aniambia mi si mtoto. So nilipewa a piece of cake na strong tea ndio nilipata kama dinner. Nimeamka asubuhi hajanipea food, hajanipea breakfast. Ni saa 11 saa nikasikia nimelemewa, 'cause nyumba yangu ilikuwa kubwa na nilikuwa peke yangu. So nikaitisha food. Vita ikaanza hapo. Akaanza matusi kunirushanisha. Ai, nikanyamaza tu. Mimi ningeona sana kuwa worse, nilikuwa tu nanyamaza. Sikuwa naongea. So ikafika hiyo day, the following Sunday ilikuwa date 4. Ilikuwa date 4 Saturday na sikuwa nimelipwa, nilikuwa nafaa kulipwa date 30th. So ni siku 4 zishapita hajanilipa. To a point ashanilipa, nisha sign. Ameenda kwa bank ametuma pesa zangu. Hii immediately date 30 hiyo kitu imehappen, nimelipwa, nimesign na ameenda kwa bank ametuma pesa, amekatalia receipt. Hii receipt ndio iko na reference number. Without this receipt siwezi, pesa zangu haziwezi toka. So alikuwa naeka na nia zile pesa, siku zinakuanga hapa katikati ziishe, pesa zangu zirefundiwe. So date 4, date 5 sasa on Sunday sasa nikaamua asubuhi, walikuwa wanajitayarisha ni kwenda, walikuwa naenda. Hey, nikamwambia, "Hey mama, please give me my receipt." Ai, ikakuwa shida sasa, wakaniignore, anakupitanga tu anajifanya hajasikia. Nikamtumanisha mtoto akakataa, nikatuma mtoto mwingine akakataa. Wakashamaliza ni kutoka wanatoka, akiwa kwa gate ndio aliniitia receipt. Kuniitia receipt sasa niko kwa harakati za kukimbia nichukue receipt yangu, aliigongesha chini, akaniambia ni kazi yako pia kuinama uchukue. Na haikuwa mara ya kwanza, mi sijai pokea receipt yangu ama pesa zangu na mkono, alikuwa ananigongeshea kwa floor. So mi na uchungu kujua nimeumia, zile mambo zote unanifanya silali yeah, haijapona.
Bado mkono haijapona.
I'm working for 18 hours a day. So na machozi tu nikachukua receipt yangu na nikaenda nikachukua simu yangu immediately na nikaenda kwa room juu ameenda. Si kufanya kazi tena at that time. Kwanza nilitulia kwa room nikapigia ofisi nikaandika messages sasa, cause ilikuwa na Sunday huku ofisi hazijafunguliwa. Nikaandika message na aka reply akaniambia, "Grace, tomorrow morning nikiingia kwa ofisi nita forward complaints zako." Saa hiyo hata food ni shida. Nikafanya complaints zangu, nikatuma picha screenshots za mkono wangu na mambo ikakuwa Monday. Sasa ikafika ofisi ya huko sasa iliongea after kuona picha za mkono wangu, waliongea wakapiga simu
Kwa mdosi.
but before ampigie niliamka kama kawaida nikaingia job. Ai, nikaambiwa nini, complain yangu iliforwardiwa 6 na imefika saa 4 sijapata, sijaona change yoyote ama sijakuwa informed kitu yoyote. So nikaona hapa itabidi sasa nijiongee. Mzae ndiye aliamka wa kwanza. Hey, nikamwambia nirudishe kwa ofisi. Aliniambia, "Talk to mama." Obvious mama, nimeongea na mzee na ni kitu niliambiwa ni venye niliingia kwa hiyo nyumba, never talk to the man, nisiwahi muongelesha. So hapa ni ile tu mambo yangu mauchungu zangu, mi nataka kutoka kwa hii nyumba imefanya nimuongeleshe. So hapo nilijua already nishafanya a very big mistake. Nilijua hapa sasa hakutakuwa sawa. So after immediately mzee alirudi kulala, madamu akaamka, ashaambiwa but ameamka na akapretend hakuna kitu anajua. Mi nikakuwa tu na ile anxiety, mi nataka tu kujua kama kuna kitu ameambiwa. So nikaenda nikamuuliza, nikamwambia mi nataka unipeleke kwa ofisi, mi nimelemewa na kazi, hata sitaki kukaa Saudi tena, mi nataka kurudi nyumbani, nirudishe kwa ofisi, nitajilipia tiketi nirudi nyumbani. We, mambo ikaharibika. Nakumbuka aliniitisha jug, electric jug, ilikuwa na maji, alikuwa ameweka maji. Ako sasa na birika hapa, ni chai anataka kupika. Kabirika ni kadogo, so ili take maji half ya ile jug, ikabaki ile ingine ameshika kwa mkono. I'm still insisting, nataka kurudishwa kwa ofisi, nataka kwenda nyumbani. So ile jug after nimeongea tena kumwambia nataka nirudishe, I'm begging, Si command na beg. Nimemfanyia mikono hivi, nimesimama, kuna meza katikati, ako kuna meza sasa triangle hivi ni mrefu, ako on this side, niko the other side. So I'm still begging like this, please take me back to the office. So yeye alichukua ile jug akanirushia ikiwa na maji moto. Uzuri ilihit kwa meza, maji ilitoka but haikunifikia, nilirudi nyuma. So hii kurudi nyuma nilishiwa na nguvu miguu kuona kenye kingeendelea ama kile kitu ingenifanyikia. So niliishiwa na nguvu magoti, nikaanguka. So yeye alidhani napiga magoti kumwomba msamaha, but still hata kama nilianguka nilikuwa tu na beg. So akaanza kushout, akatoa kitambaa ya kichwa akagongesha kwa meza. Hiyo morning nilikuwa kulikuwa na vyombo, nilikuwa nakatakata kitunguu akikuja, so niko na kisu hapa, nilikuwa nakatakata nyama, niko na kisu huko, kisu natumianga kitunguu kisu yake, kila kitu, vegetable kisu yake. So hizo vitu zote nilikuwa natayarisha, visu ziko hapa. So venye aligongesha kitambaa kwa meza, alianza kuzunguka akikuja, like anatembea ni kama mtu amepigwa, yeah, ni kama akuwa yeye.
Nitoka na wazimu.
So na mimi najaribu kucrawl niende the other side nitoke, na siwezi, nilikuwa natetemeka, mwili yangu imeisha nguvu.
Asichukue kisu.
So niliseviwa na msichana wake second last born, ndiko kalikuwa 15 years then, ndiko kalikuja kakamshika. So kalitoka na nyuma kakamshika mikono, si amekaa hivi, kakamshika kwa waist hivi, kakamkausha. So kakaanza kuniambia, "Grace, kimbia kimbia kwa room yako."
Kwani alikuwa anataka nini?
Sijui, sikujua kuzaa kunifikia, but sasa obviously niliona hakuwa anakuja kunifanyia kitu poa venye alikuwa anakuja kama mtu amekaushwa hivi, hakuwa na nia poa. Najua naona hakuwa na kitu kwa mkono, but there, ile side anakuja niko na visu hapa, nimeishiwa na nguvu, najaribu kutoka siwezi, mwili sisimami, najaribu kusimama sisimami.
Alikuwa na kitu kwa mikono.
So wako wasichana ndiko kalimshika akaniambia, "Grace, toka." Sikuweza, nilicrawl hadi kwa the main door. Kwenda kutoka kwa the main door nikapata na msichana mkubwa wake sasa, akaanza kunitusi kunitusi. Sasa ikakuwa ni makelele kwa hiyo nyumba, kila mtu akaamka. So niliulizwa kama unataka asubuhi tunakupea kiss ya forehead ndio tufanyie kazi. Huyo demu aliniuliza hivyo, siongei, nilikulia tu nalia. So nikafungua mlango nikatoka. So venye nilitoka kwa hiyo mlango, the main door ya nyumba sasa, nikafika, mi nilikuwa naenda through a very long corridor ndio nifike room yangu mahali iko. So niko kwa mlango ya corridor. Sasa nimetoka nje, nimejaribu kusimama na wall. So unatembea na wall. Venye nilifika kwa hiyo mlango nikaishiwa na nguvu. Yaani ile tu picha ya maji vile huyo mama ananikujia kama amekausha ilikuwa tu kwa kichwa. Nikakaa chini kwa hiyo mlango sasa ya corridor. Huyo demu akakuja, nilikuwa nalia vibaya sana. Akakuja akaniambia, "Grace," sasa ametulia, tuko nje, anajua maneighbour wanasikia. So ametulia, akakuja akaniambia, "Grace, unafanya hivi, enda kwa room yako, tulia, usililie nje."
Nani anakuambia hivyo?
Ni msichana sasa, huyu mwenye nani, huyu mwenye huyu mwingine sasa mwenye alikuwa ni eh.
Yule wa 15 years mwenye alikusave. Mwenye anakuambia you kiss the.
So mimi nika crawl pole pole nikaenda kwa nyumba, but nilimuuliza, "Is it by force? Nafaa kuwafanyia kazi by force? Mi nirudisheni nyumbani nawaambia nimelemewa na kazi." So venye nilienda kwa ofisi ndio nilianza sasa ku communicate na ofisi yangu na wakaingia online, nikaanza ku communicate. Kuna demu wa ofisi alikuwa ananisaidia sana kwa ofisi yangu ya Kenya, alikuwa anajaribu sana kupush kesi yangu cause sikuwa namficha whatever I'm going through. So ofisi ya huko ikaanza ujue hapa niko na challenge ya communication.
Yeah.
Data za Safaricom hazifanyi huko, so mi naweka credit na type kama ni message na put on data, ikishaenda nazima, sina hiyo full communication. So ikakuwa ni challenge sana hadi ofisi kucommunicate nayo, but nilijaribu sana. Ofisi ikapiga simu, mdosi wangu akapigiwa simu, akasema anataka niende kwa nyumba tuongelelee huko. So mi nikatoka kwa room nikaenda. Mi nilienda na imani yangu kulingana na venye nilikuwa nimeomba, wana request nirudishwe kwa ofisi, but ofisi ya huko iliniambia lipa 450,000 na ujilipie ticket ndio uweze kutoka kwa hiyo nyumba.
Hii.
Nikamuuliza, "Umeona mkono wangu venye umechomeka?" Akaniambia, "Ulipelekwa hospitali?" Nikamwambia hapana. Nikamwambia, "Unajua sipatangi chakula kwa hii nyumba. Mostly me in Saudi Arabia nilikuwa nategemea haswa watu wanakulanga okay, kuna dustbin ya kitchen, stuff za kitchen peke yake. So nilikuwa najua Anything nitapata kwa hiyo dustbin niko sawa, ni safi. Nilikuwa napata mostly food yangu hapo. Unafanyishwa kazi upewi food. Asubuhi niliamka nikapewa hiyo maji na majani, nothing else. So nikaambia ofisi hizo 'cause nilikuwa nimemake complaint kubwa sana hiyo time. Nilikuwa sure nitatolewa kwa hiyo nyumba kama wangechukulia tu complaint zangu seriously. Ofisi ya Kenya inajaribu, imechukua seriously, but ya huko washaongea before niitwe tuongee, walikuwa already washaongea na mdosi wangu. So akasema tumesort issue ya food, utapewa food three meals a day, lazima upewe chakula, chai utapewa mzuri. Nikajaribu kubeg nirudishwe kwa ofisi, nibadilisheni nyumba basi, wakakataa. Nikarudi kwa room yangu, sikufanya kazi hiyo siku. So hapa ni around saa 9 jioni sasa. So mi nikarudi kwa room, nikakaa hiyo day ikaisha. Venye sasa hiyo day iliisha, the following day nikaona hii niko njaa. Nikaongea na kazini yangu akaniambia, "Hey, Kamso, fanya hivi, we rudi job. Hakuna help ingine mahali tunagoja help ingine sasa. Rudi job." Nikaenda tu kama kawaida nika apologize. Alikuwa ananiambia huku hujakuja kukula, hujakuja kulala na hujakuja kupumzika. Umekuja kazi. So hata shukuru unapata hizo 6 hours ama 8 hours za kulala. Nafaa kushukuru. Simuli akaniambia unilipi mahali pa kulala, unilipi zile food nakupea. Sasa mtu anasema unilipi chakula zenye nakupea na hakupei chakula. So tukaendelea. Tukaendelea, tukaendelea. Sasa ni last year mwezi wa tatu. That is, yeah, last year mwezi wa tatu ndio nilikuwa miezi 6. Tukaendelea, tukaendelea. Sasa nikaamua hapa hata nikiona nini ama nini nitavumilia tu. Sasa sita complain. Ile sasa umeona sasa hapa sina help. So nikaambia Mungu sasa it's only me and you. It's only me. Mimi yani nilisema mara mingi mimi na wewe Mungu wangu. Sasa hakuna help ingine naweza pata. So nikasukuma. Nikasukuma bado nateseka.
Want
Nilichomwa na pasi. Hiyo ilikuwa around na yeye bado.
Na yeye bado guy.
Nimefanya kazi the whole day. Napigishwa pasi usiku saa 9. So ile tu usingizi kanishika, nikabend kwa ile kitu ya kupigia pasi. So najua nimesahau pasi ikiwa on, so alikuja akachukua pasi akaniguza nayo mkono. So mi niliamka na uchungu, niliamshwa tu na uchungu. Ah, si kucomplain. Sina obviously najua siwezi pata help.
Yeah, uta complain wapi?
Yeah, but niliambia huyo demu wa ofisi. Huyo dem nilimtumia picha. Nikamwambia unaona venye kimenihappenia, so kama anaweza pata help ni sawa. Nothing happened. Agent mwenye alinipeleka Saudi ashatoka kwa hii job, asharudi kwao Saudi, alikuwa Mwarabu. So agent wangu hayuko bado kwa ofisi.
Una deal na strangers.
Sasa na deal na watu wengine wenye hawakunisimamia nikienda. So nimechomwa hapo ikatulia. So tukaenda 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 ikafika mwezi wa 11. Sasa hapa ndio kuliharibikia. Ndio nilitoka sasa nikaamua kwenda kutafuta help nje. Ilikuwa asubuhi moja hii electric jug ikajaa maji sana. Na obviously ukiconnect itachemka imwagike. So kawaida ilikuwa ikijaa unaongeza tu maji tu, unaweza tu imwaga mahali popote kwa sink anywhere. So mi nilimwaga maji, alikuwa hapa, kumbe mama akona zake, akona stress zake. Nilimwaga hiyo maji, alinigeukia akaniuliza umefanya nini Grace? Nikamwambia nimeona imejaa sana, nikiweka pale itamwaga maji kila mahali. So nikamwaga kidogo kama kawaida venye si hufanya, hata yeye hufanya hivyo kama amesahau imejaa sana. Mama alianza kunivuruga akinirushanisha, wewe unajua bili ya maji inakuja pesa ngapi? This month nakata pesa zako nalipa maji na juu ya hiyo less than 100 ml ndio ilifanya nikaanza kuvurugwa, ananirusha, ananirushia vitu. Ai, nikaona sasa hapa kumeharibika. So venye mi nilikuwa si kuanga nataka sana sana tu vita kitchen, 'cause kuna vitu mingi sana naweza niumiza nazo. So si kumuignore, nilikuwa naenda nasimama mbali, akimaliza akiturn natoka. Kumbe alikuwa ashazoea Grace nikimharasa natokanga. Mimi venye niliona ameturn kwa sink, nilikimbia nitoke. Before nifike kwa mlango, sina idea amenifuata, amenikujia. So alitoa slippers 'cause zilikuwanga zina make sound. So mi venye nilifungua the main door nitoke, nilishikiwa hapa. Kwanza akanigwara kwa shingo.
Akishika nguo yangu hapa. Venye alishika nguo nikaona sasa hapa siwezi jitoa. Nikajaribu kuvutana na yeye, nikaona sasa hapa nitaumia. Alafu ana whisper.
Sinasikiaga hawana nini? Hawana nguvu.
Oi. Sasa hana nguvu, ningetaka kumrusha, ningemrusha. Ama ningetaka tu yani nitumie force yangu, ningetumia. But huyu unaweza tumia force, hata anaweza jiangusha aseme ni wewe umemwangusha. So mi nilikuwa tu najaribu tu ile uzuri niachilie. Ameshika nguo yangu amenikatalia kabisa. Yeye anatumia force. Mimi sitaki kutumia force. Juu nilijua huyu anaweza tu fanya kitu yoyote na ikurudie wewe. So nikaona saa badala ya vita wacha nirudi. Nikamwambia sawa, wacha turudi kitchen. Tukarudi kitchen. But alikuwa anaona venye amenigwara kwa shingo. So mi nikaenda nikaendelea na kazi, siongei, sinyamazi. Saa hiyo nimenyongwa na uchungu, nasikia tu kulia, machozi naanguka tu moja moja nikipanguza. Nafanya kazi, nikafanya kazi, ikafika mahali akaona ni Grace sasa amerelax. Hakuwa anataka nitoke mahali yako, cause alikuwa anajua immediately nitaenda kuongea na ofisi. Nitaenda kujaribu kutafuta help.
Alikuwa anakuharasia tu mahali tu hadi utulie.
Mahali yako hadi nitulie. Atashinda, atanieka, hata heri tushinde tumefuatana kwa nyumba. Nisitoke tu. Niende nikaongee na ofisi. Hasira itulie.
Ah, pia hao ni wajinga.
Watu kuna venye wanakubebanga kama katoto kukutuliza akili zako sasa.
Ai.
Sasa hiyo hata anaweza kupea anything. Hata anaweza enda kutolee kitu kwa fridge, kitu smart, kitu poa, food ukule.
Sha chill.
Na Mwarabu anajuanga akikupea food mko sawa. Hiyo ndio anajua tu. So ikafika kitu saa 8 akaniambia, enda nje utengeneze viti za nje. Tunataka kutoka nje. Saa hiyo ni winter. So tunataka kutoka nje, kahewa ni kazuri, tukae nje. Sasa nikajua hapa Mungu ashanipea opportunity ya kutoka. Nilienda kwa room yangu.
Oh, nje ya gate.
Si nje ya gate, kwa compound. So mimi hapa nilijua nimepata opportunity, nimejitoa kwake na nikaenda nikapack nguo zangu, nikasimama kwa gate ndani. So nikakaa hapo nikagoja mwenye atatoka nje aende apeleke information Grace ako kwa gate na bag. So mama ndiye aliona nimekaa sana. Ndio alikuja akachungulia akaniona nje. So alianza tu shouting, ni nini? Unaenda wapi? Ni ya nini bag? Na mimi nilikuwa nisha communicate na demu wa ofisi, akaniambia Grace, tutafutie evidence. At least maybe ukikuwa na evidence enough tutakusaidia. So nilikuwa nimesha set simu yangu recording. So venye niliona na amekuja, akikuja sasa anaanza kushout, nilifinya na nikalock iendelee kunini kurecord. Ai, mama alikuja akaanza kunishikanisha sasa. Kunivuta, anachukua bag yangu. Haswa alikuwa anafikia bag kwa alikuwa anaona maybe huyu ametubia vitu ameweka kwa bag. So mi nilimwambia nataka unirudishe kwa ofisi. Kama kuna kitu kwa bag, si nitafungua bag kwa ofisi. Na kama nimeiba, si kuna kenye mtanifanyia. Kama ni kushikwa nitashikwa.
Oh, sasa ukuwa hapo nje hawezi kuharass juu neighbors wanasikia.
Sasa hapo haina hiyo harassment kubwa. Astaki kushout sana, asisikike. So venye mzae sasa ndiye aliamshwa na yeye akakuja mbio after kuambiwa Grace ako kwa gate amekatalia hapo, anasema anataka kurudishwa kwa ofisi. So mzee akaniuliza nini kulienda, nikamuonyesha venye nimegwarwa. So hii communication yote bado ina record. So nikamuonyesha, akaniambia
Hadi sasa yuko na hiyo recording.
hiyo recording sina. Sijui kama siwezi ipata cause by the time nilitoka huko waliformat kila kitu kwa simu yangu. So mzae nimempea story yangu venye tuliamka asubuhi, venye kumeenda, ndio ni hadi nikagwarwa. Akaniambia hiyo ni kesi yangu na mama, na akaenda. So tukaanza kuvutana, ananivuta na mimi sitaki kurudi kwa nyumba. Nilijua sasa nikirudi kwa nyumba hapa kutaumana, mambo itaniharibikia. So venye niliona amenikatalia kabisa, nilijichomoa na nikafungua gate na nikatoka. Sani yake alikuwa nje ya gate na gari. So alianza kunifuata. Nimetoka sijui mahali naenda, hiyo place inafanana, but one thing nilijua ofisi yangu iko tu around. Because nakumbukanga nikikujua kwa ofisi it was like 5 minutes kutoka kwa ofisi hadi kwa nyumba. So nilikuwa najua ofisi iko karibu, ni venye siwezi jua nitafuata hivi ama nitaenda hivi. So venye nilitoka kwa barabara, I'm crying, nalia sana. Kijana anajaribu hiyo recording yote nilienda nayo hadi mahali nilisimama. Mahali nianza communicate na ofisi sasa tena ndio nilikata sasa. Ilikuwa ina record nikimwambia your mom will kill me, sitaki kurudi kwa nyumba, she will kill me. And then mzai na yeye alikuwa asharudi kwa nyumba, ameambiwa Grace ametoka mbio, na yeye akachukua gari ingine ni kunifuata.
Sasa venye sana aliona babake akiwa nyuma, yeye akagurumisha gari akaenda. Sasa baba akanifikia, akaanza kuniongelesha, "Grace, turudi, nitaongea na mama." Nikamwambia, "Hapana, your wife will kill me." Hiyo tu ndio maneno yenye narudia, she will kill me. So venye nilifika main road, nikasimama kwa main road, akafika akajaribu kuni, sasa hiyo amefungua uwanga, wana drive akiwa left, so ako left, amefungua kioo na the other side amefungua. So after kusimama hapo for like 30 minutes, na amesimama mahali hafai kusimama, so polisi ndiye alikam. Sasa nikajua hapa nishasaidika. So niko right side, sasa polisi amekuja the other side, so mi najaribu kuplead na actions, namuonyesha tu nisaidie, nisaidie polisi sasa. Na yeye nasikia anamwambia na Kiarabu, "We ni Muislamu, take this girl to the office." Na yeye hataki, hapana, anamwambia hapana, tutaongea, ni venye ako tu na hasira, tutaongea. Ah, nikaona hapana, mi nikazunguka hadi kwa dirisha ya gari ya Polisi.
Polisi.
Nikajaribu kuplead sasa, nimemuongeleshea Kizungu, najaribu kuplead nikimwambia hapana, hapa nitakufa, ukikubali nirudi kwa nyumba nitakufa, siwezi toka tu hivi vyote kutafuta help kama najua si yuko in danger, nisaidie. Akaniambia you have to call sijui 911. Simu yangu haikuanga, mimi simu yangu since niingie Saudi Arabia singe make direct call, haikuwa ina call. Akachukua simu yangu akanidialia. Venye nilikuwa naongea na hao watu, polisi na huyu washasikizana. So kurudi kwa ofisi kwa askari washasikizana na mdosi wangu. So kurudi kwa askari alinirushia mkono na akaenda. Akaniambia mi sina njia yote naweza kusaidia. Sort issues na your boss, na akaenda.
Your boss.
Sasa hapo nikajua sasa hapa kimeniramba, nimeumia, sasa hapa ni kifo, nothing else. So nikajiuliza ofisi I communicate, nisha forward recording zangu zote, nishajaribu kuwa communicatea na njia yoyote ningeweza. Haya, polisi ni hao hao wameniacha, so hapa sina help.
Umebaki na yule mbaba.
Nimebaki tu na huyo mzee ana beg tu, ana beg nirudi kwa nyumba. Nilienda tu mahali nikakaa chini, nikaanza communicate na kazini yangu, nikamwambia
Mzee bado akiwa hapo? Kwa nini huwa wanaogopa mtu wa kazi akitoka nje aende?
'Cause Alijua if at all nitapata police mwenye atanisaidia ama nitafika police station watakuwa kwa shida, 'cause nilikuwa na evidence kwa simu yangu.
Why do they follow?
Unaona, nilikuwa na picha.
Oh, sasa anafuata simu.
Sasa anafuatilia
Ujue kama ule merecord kuna evidence yoyote.
Yeah.
Oh. Ndio sababu wanatokaga nje na mtu akiplead.
Saa hiyo Saa hiyo naweza kubeg.
Please come back.
Okay, akishikwa na makosa, as long as you have evidence, huyo mtu atachukuliwa hatua.
Juu wanaogopa sana.
Yeah. Government yako ni strict. As long as uko na kitu inamaanisha huyu mtu amekufanyia kitu mbaya, haezi achiliwa tu hivyo.
Haijalishi kama ni Mwarabu ama
Haijalishi, haijalishi. So kwao kunifuata ni juu anajua nikisaidika wako kwa shida. So mi nilikaa mahali chini nikaanza Nikaongea na kazini yangu.
Ongea na kazi yako.
Sasa ananiambia usirudi kwa nyumba, ukirudi kwa nyumba kutaharibika. Nikamuuliza sasa nitaenda wapi? Hakuna help napata hapa nje. So after kukaa nikarudi kwa nyumba, but nisha make complaints.
Kai. Same house.
Ilibidi sasa ikabidi tu nirudi, si nitaenda wapi?
Na huyu mzee amekaa hapo.
Nimekaa like 1 hour 30 minutes kwa barabara. Hakuna hata Mwarabu hata akikupita hivi akuona unalia hawezi kuuliza ni nini, hata akusaidie.
Oh.
Unajaribu kuongea na watu nionyeshe tu police station juu obviously lazima kuwe na police station mahali tu karibu karibu hivi, hakuna mwenye anakuongelesha. So niliamua tu
Na juu nasikiaga polisi hawakagi sana kama hawajapita kwa barabara. Hakukuwa na wao 1 hour 30 minutes.
si kuona mwingine after huyo mmoja venye alienda, mwenye alikuja obviously wanakuona I think hao watu wanafanyanga mambo zao sana sana online, so atakuona, atakuonea mahali kuna cameras, kuna CCTV huko mingi. So huyo venye aliona gari imesimama mahali ifai for like more than 10 minutes, unaona polisi akakuja. So hakuna mwingine mwenye alikuja. So venye nilikosa help, ikabidi niingie gari nikarudi. Kurudi, madamu wangu kuniona aliniambia, "Sasa umerudi, ni mimi na wewe to the end of your contract." Hivyo ndivyo, hizo ndizo maneno zenye alitumia. I stayed for 4 days without food. Maji tu ya bafu ndio nilikuwa nakunywa, nikijaribu tu kuongea na ofisi, nitoeni kwa hii nyumba. I was afraid nikitoka nitaenda kufanyikiwa na nini. Tulikuwa tumefikishana. I stayed, it was on a Thursday, nilikaa Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday nikaona nitakufa. Nikarudi kazi kama kawaida, nika apologize, nikaingia kazi. Kuingia kazi na I remember nilifanyishwa kazi that whole day kama sijapewa kitu. Nilikuwa tu nakunywa maji.
Ya choo.
Saa hiyo si kwa room, sasa si niko kwa nyumba nafanya kazi na dispenser iko hapo tu nakunywa maji. So ikafika jioni ndio nikapewa food. Na hiyo issue ikakaa kama imetulia.
Mzee hakuongea na madamu
Sasa madhe
vile alikuwa anasema kwa barabara
ali okay, hakuongea yeye, as long as amenirudisha, alikuja kusema venye hata siwezi pata help huko nje, hata polisi hawawezi nisaidia. So venye after like 3 days nikiwa kwa room, madamu alikuja akaniambia, sasa hapa ni mimi na wewe, hizo miezi 9 zenye zimebaki umalize, hakuna help yoyote utapata, hata polisi hawezi kusaidia. So mi nikaendelea na kazi, nikakapitia, nikaamua kukemboi. Sasa wakagas, kuna aka kagas kadogo walikuwa na travel outside kama wanaenda maybe place kama desert. Nilikuwa nachukua kwa kagas naenda kupikia kwa choo yangu, naiba unga, mafuta naenda kupikia kwa choo yangu. Choo iko na dirisha na itapeleka harufu mbali, itatoa the other side. So nilikuwa naenda napikia. Hiyo mwezi from there sasa nimesuffer food, nilikuwa nakula samosa kama hazijapikwa. Tumetengeneza samosa, tumeweka kwa freezer. Freezer iko kwa hii corridor yangu. So nilikuwa na access. So mi nilikuwa tu nakula kama hazijapikwa juu niko njaa. Hufai kupumzika. Nilikuwa nachukua unga ya keki, kuna unga ya keki inakuanga mixed vitu zote, we ni kukoroga tu na kupika keki. Mi nilikuwa tu nachukua naeka maji nakula.
kama haijapikwa,
Kama haijapikwa, utapikia wapi? Siwezi bake keki nikae kwa room ni bake keki. So nilikuwa na make sure kama wameenda nimechukua kaunga ya chapo kadogo na tumafuta, wakienda tu hivyo napika chapo na kulia, napikia kwa choo. 'Cause room yangu singepata mahali pa kupikia, kalikuwa kadogo.
nika kitanda tu.
Nikakitanda tu na ka place tu kakuoka. Sasa nikanyimwa food vizuri sasa.
Na nani alikuwa anapika?
Sini mostly ni wasichana, si mimi.
Si wewe. Wewe hakuna mahali unapatana na food.
Na hakuwa ameamini anaweza nipea fresh food, kitu imepikwa, kitu ni fresh. So mostly hata kama umepata hizo, mi nilikuwa na survive mostly sana na meal moja a day. Hiyo lunch atakupea. 'Cause kwa wanaamini main meal ni lunch. So atakupea, utawekewa mchele imejaa sahani. But ni mchele imekaa for more than a month kwa fridge. Ana make sure kitu imeharibika before akupe. Hata chai wakipika chai ya maziwa yao ibaki itawekwa kwa fridge. A make sure si mzuri akikupea. So unapewa hizo food, unasaviwa zinakushida. Unashindwa tu kuzikula kwa sababu si mzuri. So nikakuwa na survive sana sana na kuiba, nikipata kitu naiba. Mtu amekula kitu kama maybe amenunua pizza, atatupa. Atakula pieces, ibaki pieces kadhaa atupe. So mi nikiona umenunua pizza ninajua obvious utatupa. So hiyo ndio napangia. 'Cause zile food mtanipea si mzuri. So nikasurvive hivyo.
Na ile simu wakati uliingia kwa nyumba alikunyang'anya?
Hakuninyang'anya, but they were trying.
Hakuna kitu aliangalia kwa simu yako?
Hawakuwahi chukua simu yangu 'cause alijua obvious nitaongea kwa ofisi. So hii time yote walinyamazia, but hawakutaka. Gate sasa zikafungwa. Venye hata nikiwa ndani siwezi toka. So nikakuwa sasa nimefungiwa to the last minute.
Na wao wanatoka aje?
Wao si wanatoka na key?
Hungetoka na wao.
Huwezi toka na wao.
Akifungua gari, mlango ya gari ikifunguliwa.
Gari ziko kwa barabara, hawakuwahi park gari ndani. So huyu mtu anafungua gate akiwa peke yake, anatoka. Huwezi toka. So ndio nikaamua kukemboi. Kukemboi ikanilemea juu sina key ya kutoka. Nikapanga hadi na watu wa kukemboi. But key ikakosa. 'Cause kukemboi unajua lazima sasa ufungue utoke ndio uchukuliwe hapo nje. Nilikuwa napambana na funguo.
Ya geti ya ndani na ya nje.
I think wakajua zile funguo nilipatana nazo hazifungui, but ni za gate. Ni kama walisense mbili.
Gate zilikuwa ngapi? Ya ndani na sasa huku nje.
Kuna gate hapa na kuna gate hapa, kuna compound hapa.
Ya.
So unatokea tu ile gate unataka. So mimi venye I think walisense nikakuwa na I think kuna funguo nilikuwa nimeonanga mahali nikasense inaweza kuwa ya gate. So venye nilienda nilichukua, nilikosa means za kuirudisha because nilichukua usiku.
So I wanted to be sure kama hii key inafungua, then nirudishe, nipangishe watu wa kunikujia, nikijua mahali nitachukua funguo. Nikishatoka funguo ni yao, nitawachia hapo nje. Sina issue mimi. Venye nilichukua hii funguo nikakosa means ya kurudisha, ikabidi nirudishe the following day. I guess walijua. Cause nilifungua na nikaona inafungua. So the following day lazima ningerudisha, ni by time kidogo. Why? Kurudisha zile funguo zingine nilipata the same same place exactly kama hiyo haikufungua. So that means ushajulikana. Unatoka. So that day nililala na funguo na haikuanga inatumika, walishajua.
Kweli haukuwa na bahati.
Sikuwa na bahati ya kutoka. So ikabidi ni survive. Nikasurvive. Sasa the main issue ikakuwa ni food. Nikaslim. Nikaisha. Na survive tu na maunga na hiyo. Mi ningepata hadi anything as long as inaingia kwa mdomo inakulika tu, niko sawa. Nika survive.
Huyu mtoto mwenye alikusaidia hagekusaidia?
Angenisaidia. But in everything napitia na inform huyu demu wa huku Kenya, wa hii ofisi ya Kenya. So nikaendelea hivyo, nikaendelea, time ikaenda, nikafika mahali sasa niko almost sasa venye nimekaribia kumaliza contract yangu. Hii yenye imenifanyikia ndio nikatoka nje kutafuta help last year mwezi wa 11. Nilikuwa na mwaka na miezi ngapi? Nilikuwa na miezi 3. Yes, nilikuwa nimebakisha 9 months. So hizi 9 months ndizo nimeumia sana sana food. Nimeumia, nimefanyishwa kazi. Hapo katikati ndio nilichomewa mkono to a point. Sasa mahali nilifika nikiwa nimebakisha kama miezi 3, nilikuwa nimelemewa na kazi kabisa juu sipati food.
Hauna nguvu.
Yeah, nafanya kazi sometimes ananipata mahali nimekaa chini, hata sina hiyo nguvu ya kuamka haraka nimuonyeshe nilikuwa nafanya kazi, ananishika tu nimekaa. So ikakuwa issue. Nakumbuka nikamwambia nimelemewa na kazi juu hata chakula unipei, na contract yangu inasema nafaa kulala 8 hours na nafaa kupata food. Hizo ni vitu mbili niko na right ya kupata. So akaniambia kama hutafanya kazi juu haukuli, utafanya na kiboko. Hivyo ndivyo na alikuwa na mti kwa mkono. Na before that aniambia hivyo, alikuwa amenitishia mara kama mbili. Sasa hapa nikaona imezidi. Nimebakisha like 2 months niende home.
Alikuwa amekutishia na nini?
Na mti tu bado. So nikaona sasa hapa this is the third time, na kulingana na venye kunaenda atanigonga sasa. So mimi ni ile tu niliamua kenye kita happen ki happen sasa, kama nikukufa nikufe. I shouted. Nilimwambia fanya. Nilikuwa na vacuum machine hapa, akaniambia anaweza chukua ni hit nayo. Nilimkaribia nikamwambia fanya. Nilikuwa nishafika mwisho, hakuna mtu ananisaidia, hata Mungu mwenyewe ashanisahau. Sasa ile kadogo nilikuwa nayo, niko na nguvu ya kummaliza huyu mama sasa. That is hiyo feeling yenye nilikuwa nayo. Nikamkaribia nikamwambia sasa fanya. Tuka kumeenda aje, huyu si Grace mwenye najua. Watoto wakasikia na shout. Sasa mimi ndiye na shout kwa nyumba mzima. Wote wakateremka hadi wenye walikuwa huko floor juu. Wote wakateremka. Najaribu kutulizwa, nimefika mwisho nawaambia hapana, aniue. Aniue. Nimechoka, nilikuwa nime give up. Nilikuwa nimetafuta help. Nilikuwa nauliza Mungu, kwani ushanisahau? Kwani nilikosea nani nikitoka kwetu? Sasa ikafika mahali sasa nikaona hapa sasa heri nikufe, but nilikuwa nimeamua before nikufe nitakufa naye. Before angenifanyia kitu already ningekuwa nishamfanyia kitu. Hiyo kaguvu tu ningepata.
Ulikuwa umeplan aje?
Mimi nilikuwa nimeplan pia mimi kumgonga kichwa na hii kitu. Si yeye ako na mti? Hii vacuum machine ndio ningemgonga nayo.
Ulikuwa unaivuruta hivi ukimkaribia?
Si nimeshika tu.
Umeishika tu?
Si nimeshika, si alinipata before niiweke chini akaanza zake. Akaniambia anaweza ichukua, venye alisema anaweza ichukua siwezi iachilia. Nimeishika tu, but imesimama chini juu ni mrefu. Imesimama chini. So nilikuwa nataka akitake action ya kunigonga, nitamgonga, hata wakinivamia nikufange nikijua either nimemwacha na alama ama nimemwachia shida yote, hata kama hata kufa nimwache mahali ataishi kukumbuka kulikuwa na Grace. So venye waliona nimepanda pia mimi madhe ikabidi atulie. And I was shouting the whole house, si kunyamaza hiyo day. Like for 2 hours si kunyamaza kwa hiyo nyumba.
Umekaa sasa wazimu.
Nakaa mwenda wazimu, nilikuwa nishachoka. Sikuwa na uoga wa kukufa.
Sasa hiyo hata nilikuwa nauliza iko wapi hii kifo?
What?
Iko wapi inifikie? Nimechoka. Uko njaa, umechoka, akili zimechoka. Nilikuwa naona tu heri nikufe. So I was, hii makelele yote I think mind zangu zilikuwa tu ni wapush ndio wanifanyie kitu. Unaona?
Wote wamekuja hapo.
Wote hata hakuna mwenye ananiongelesha, napita mtu anaenda hii njia nyingine. Waliniogopa. Sasa hii wote wanaanza kuulizana ako wapi baba sasa mzee? Ako wapi? Unasikia kila mtu anauliza wewe ni ubui, wewe ni ubui, baba ako wapi? Washaniogopa wote. Hakuna mwenye ananiongelesha, unapita hapa, nilipiga napanda stairs kama nikimwambia unajua kuna Mungu wewe na anakuona. Sasa hiyo namuongelesha Kiarabu. Namwambia kuna Mungu na point simuogopi. Namwambia kuna Mungu na anakuona. Sasa hiyo napanda stairs, naenda nafanya kenye nafanya na narudi tu chini mbio kama napiga makelele hadi to a point nikasikia sasa niko sawa. Nimetoa uchungu wangu wote, niko sawa.
Na huyu mama anafanya nini wakati unapiga hiyo kelele?
Amenyamaza tu, hata yeye ako stranded, anashindwa ni nini imefanyikia huyu msichana.
Haongei?
Haongei, amenyamaza. Kwa amezoea ni ile za mi ananiongelesha, ananiongelesha na nyamaza, naanza kulia. Sasa ameona imegeuka, sio hivyo. Mimi ndiye naongea, yeye anyamaze. So hiyo time nilikuwa nimeamua kama nikukufa nikufe. Sasa na kutoka hapo akatulia.
Akafanya nini wakati alitulia?
Sasa okay, haongei na mimi. Anapeana instruction through someone else.
Ambia Grace.
Ambia Grace. Ikakuwa sasa ni hivyo, ambia Grace, ambia Grace.
Hiyo siku ulikula?
Sikukula, sikupewa food. Hiyo ndio kitu alikuwa nani. Hiyo ndio.
Singewaambia nasema nyinyi wote sasa saa hii mnipikie. Huyu mayai, huyu uga, huyu mchele, huyu naye
Oi, oi. Sasa hiyo mind yangu hata haikuwa inadai food. Mind yangu ilikuwa inataka vita. Nikufe, nifanye kitu. Nilikuwa na hiyo hasira ya nataka kumfanyia kitu.
Nigonge nikugonge.
Na nikakuwa na plan by the way.
Ulikuwa na plan gani?
Ndio nikuja kufika mwisho wa contract yangu, nilikuwa sasa naona hapa hapa huyu mama naweza mfanyia kitu, nikufe. Sita hata juu sikuwa sure nitatoka nikiwa mzima. So nilikuwa naona hapa before kitu inifanyikie, najua kuna machungu zangu za mimi kuwa namaliza contract naenda nyumbani. Niliona hapa kunaweza fanyikiwa. So maybe niko kitchen nafanya kitu, maybe nakatakata vitunguu. Akiingia tu nakuwa na ile spirit mbaya, nimdunge. Yani ile tu unataka tu kumuumiza. Yani nashindwa huyu mama amenitocha mentally, physically, emotionally, kila kitu. Mbona nimwache akiwa hai? Nikakuwa na it's like mind zangu haziko sawa.
Yeah.
So I talked to a friend, mtu tu alinitext, dem tulipatananga airport. Nimebakisha like one month na 30 days hivi ndio nimalize contract yangu. All that while hatujaiongea, but hiyo day aliniandikia message. Akaniambia, "Grace, how are you coping?" Nikamwambia niko sawa. So nikamfungulia roho, nikamwambia mimi nataka kuua. Akaniuliza nataka kuua nani? Nikamwambia nataka kuua Waiguru wangu. Akaniuliza kwa nini Grace? Nikamwambia hawa watu wamenifanyia hivi na hivi na hivi na hivi, na sioni nikitoka nikiwa safe hapa. So before nifanyiwe kitu juu wako na uchungu wa kuniachilia niende nyumbani, washa kusema nafaa kuongeza miezi 3. So kama natesekea kwa contract na nikiongeza hizo miezi 3, so before ifike hapo, wacha nimuue. Kama nikuuliwa nitauliwa, ni sawa. Huyo demu akaniongelesha, akaniongelesha to a point hiyo kitu ikacool na nikakuwa sawa. Akaniambia saa ile kitu tutaombea, nilikuwa nimeamua kumuua.
Ulikuwa umeamua kabisa. Na kutoka ile siku ulikuwa umepigwa, ulipiga kelele.
Hata I remember I texted my mom, nikamwambia, akaniambia usijaribu kufanya kitu. Niliambia my mom, nikamwambia mama, mahali mimi nimefika, huyu mama sasa akifika mahali aniguze, nitamfanyia kitu, sitaweza kujiprevent.
Yeye ulimwambia Waiguru?
Siwezi, huwezi mwambia unampangia kitu, ungemwambia, singemwambia. So niliambia mamangu na yeye akaanza kuniambia hapana, usifike hapo, we maliza, tunakuombea urudi nyumbani. Mimi nilikuwa nishapea watu stress. Leo kesho Grace akosi shida yoyote, ofisi zimechoka, badala wachoke wakutoe kwa hiyo nyumba ndio mashida ziishe, wanakunyamazia tu. So contract yangu ikakaribia kuisha.
Na kutoka ile siku ulipiga kelele ukivuruga hiyo nyumba mzima, Waiguru alinyamaza kutoka hiyo siku.
Atakuongelesha na atakuharass, atakutusi, but ile maongezi ya kutaka ni mimi na yeye, tuko mahali tu, hakuna mtu mwingine hakuwaitaka.
Hiyo aliogopa. Alikuwa na tusiana wakati anaona vijana wake wamekaa pale. Cause anajua huwezi mrukia, huwezi mfanyia kitu, but mkiwa kitchen amenyamaza vizuri. Ama mahali mko tu na yeye, either mkuwe ni nje kwa hiyo corridor, maybe mnafanya kitu mko na yeye peke yenu, hapo anati. Aliniogopa pia. Cause aliona sasa huyu hata kifo haogopi. Cause hata aliniambia hiyo time na shout, "Grace, you don't fear me." Nikamwambia, "I only fear God. Siogopi." Saa hiyo nilikuwa nimechizi. Nilikuwa nimeruka akili. Mimi kwangu nilikuwa naita kifo, lakini haikunikujianga. So tukaenda hivyo, tukasukuma, nikafika mwezi wa mwisho and ikafika sasa ni siku yangu nimemaliza contract ni leo. Kisanga ingine nayo ika happen. Mimi nimekuwa nimejitayarisha, nimepanga kila kitu. It was on a Saturday, 31st August this year. Kesho yake date 1 naenda home. Alinikujia akaniambia, "Grace," ilikuwa afternoon. Akaniambia, "Grace, bado una insist kwenda nyumbani?" Nikamwambia, "Eh, mimi nataka kwenda nyumbani." My dad alikuwa hiyo mwezi wa 8 alikuwa amelazwa hosi. So bado hakuwa sawa. Nikaamua wacha nirudi home. Mimi nikamdanganya nikamwambia, "My dad saa hiyo dad ashatoka, but hiyo process yote ya dad kuwa kwa hosi nilikuwa naongea na huyo Waiguru wangu. Nilikuwa namwambia my dad hayuko sawa, ako in a critical condition, wacha tu kama unaweza niruhusu niende nyumbani. So hapa nimemwambia bado my dad still ako hosi, ilibidi nitumie hiyo ndio aone bado nafaa kwenda nyumbani. So akaichukulia vizuri na tukaagana vizuri, naenda nyumbani na akaenda. Haya, ikafika 6 akanikujia tena. "Bado Grace una insist unataka kwenda home?" Nikamwambia eh. Sasa hiyo amekuja nikapewa food vizuri sana. Juu anataka niongezee, ana plead niongezee hii miezi 3. Yoyote nitakuwa kivyangu sasa. And kama amenifanyia hizi mambo zote hapa kwa contract, hapa hata kifo nitapata. So nikakataa mara ya pili. Ya tatu akakuja saa 4 usiku, sasa akakuja na salary yangu, si nishamaliza mwezi. Akakuja na salary yangu. Akanipatia pesa, akaniambia sasa kenye tutafanya utagoja for 5 days. Hizi 5 days hakuna flight yoyote inatoka saa hii. Itabidi ugoje hadi Friday. So hii yote ilikuwa plan. Walikuwa wanataka niendelee hizo 5 days. Ndio Friday ofisi za huko hazifanyangi. Weekend ya huko ni Friday na Saturday. So walikuwa yeye anataka anitoe kwa nyumba yake wakati anajua ofisi za huko hazifanyi. Because anajua ofisi ya Kenya haiwezi respond direct to them. So mimi nikaona hapana, nikashindwa how come hakuna bookings yoyote inafanywa for the whole week. Nikakataa. Kukataa nikatoka, si nishamaliza kazi yangu ya usiku, nikatoka. Sijui alisense nini. Venye nilitoka nikaenda nikainform ofisi. Nikaambia huyo demu ofisi, hebu niangalie kama kuna booking yoyote inafanyika ama kuna flight yoyote inatoka hapa within this week. Demu akaniambia hakuna mahali kumefungwa. Hao watu wanakucheza. So alishindwa kwa nini nimekimbia kwa room. Akakuja akaniita. Kuniita nikasense tu hapa hakuko poa. So nilienda na simu yangu ikiwa recording mode na nikarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba nikamwambia fanya hivi, mimi nimeongea na ofisi yangu na imeniambia ndege zinatoka. Nifanyie booking niende nyumbani. Hey, mama akaanza kuleta shida. Nikamwambia si nikwambia baba yangu hasikii vizuri, nafaa kwenda kumuona. Akaanza kusema juzi ukasema mama yako alikufa, sijui ukasema brother amekufa. Yaani mambo zingine hata unashindwa anatoa wapi. Sasa ikaanza kuwa ni vurugu vurugu. Mzee akajaribu kuniongelesha. "Grace, gojea hadi weekend, Friday uende nyumbani." Nikamwambia hapana, siwezi goja. I have to go home. Kuna pesa nataka kwenda kutoa na zinasaidia mahali. So lazima niende. Issue ikakuwa nini? Ikakuwa serious to a point alinigonga mara mbili hapa kwa mkono. Sasa simu yangu tu ina record, but the recording was too long, haingetumika na WhatsApp ilikataa. So after nilitoka kwa nyumba, hiyo vita yote, sijui ni nini walifanyia vyombo, nikaambiwa niingie kitchen, hataki nitoke, nika complain. Sasa nikwambia as long as anaona niko na hasira na niekaa karibu na yeye. Sijui nikaambiwa vyombo zilitoka wapi, nikaambiwa niende nikaoshe kitchen. Nikamwambia contract yangu imeisha na sioshi. Nimwambia contract yangu imeisha na sifanyi kazi, nipeleke kwa ofisi, kama ni kugoja hizo 5 days nitagoja. Mi nilikaa kwa room without food for 5 days.
Walikataa kunipeleka ofisi cause wanajua nikienda kwa ofisi simu yangu haiwezi kosa evidence. So hii ndio walijaribu. So wali make sure wamenibukia flight ya Friday ndio ofisi ya huko isikuwe inafanya kazi that day. So mi napewa keki na strong tea at 10 usiku. Hiyo tu. The whole day unashinda, nitashinda tu na maji. Nimefungiwa, siwezi toka. Sasa ile ni ile uko locked. Key ya room yangu haikuwa inaonekana, but hiyo nikiwa huko ilipatikana. Hiyo wanahitaji kunifungia. Hawakutaka venye naweza toka nje. So nikafungiwa for 5 days. Niko tu na maji kwa bafu.
Kai.
Kwa bafu yangu. So hiyo day alinigonga ndio nifungiwe the following day, nilicommunicate na ofisi. Hiyo time nilituma complaint yangu direct to the kwa ofisi ya Kenya mkubwa sasa. The director mwenyewe ndiye nilitumia. Nikamwambia unajua aje, kumeenda hivi na hivi and I have a recording, I need your help. Mi nataka kama nitagoja hizo siku 5 wanasema hadi Friday, nitagoja nikiwa kwa ofisi. There I know I will be safe. So uzuri na yeye aliamka na akachukua complaint zangu na seriousness na akaanza kucommunicate na ofisi ya huko. Sasa ilikuwa Saturday. Si Sunday ofisi za huko zinafunguliwa. Wa request nirudishwe kwa ofisi, nigoje hizo siku. The office ya huko haikunisaidia. So the 5 days nilikaa kwa room without food, kizunguzungu, kai siku hata naweza kusimama kwenda kwa choo ama hata kujisaidia, unaenda kujisaidia nini? So nilikaa kwa room after sasa on Sunday, jana nilimake complaint, Sunday nililetewa ticket yangu, but walibook flight ya Friday. So nikatulia hizo days huko, sina food, ni maji tu. Nilikuwa na suitcase na ilikuwa imejaa nguo zangu. So after 3 days, nikiwa nimebakisha 2 days, walikuja wakaniambia, "Grace, tunakubuyia gift." Ai, nikajiuliza nibaiwe bag na nibaiwe gift how? Hawa watu hatujapelekana vizuri, hatuachani na amani. Hizi gift ni za nini? So wametarget bag yangu juu ilikuwa na manguo. Mi nilikuwa najinunulia masabuni, vitu kama hizo, mafuta. So nilikuwa na mingi sana. So wametarget nguo zangu na wametarget hizo vitu zote. So on that day flight yangu ilikuwa ya saa 7 mchana. Nililetewa askari asubuhi wawili, madamu wawili, nikavulishwa nguo ya kila kitu
Chini.
chini. Unavalishwa nguo kama mtoto, usichukue kitu yoyote yenye ulikuja nayo. Mi niliacha kila kitu, nilienda tu na Mungu wangu nikiomba nisifanyiwe vitu zingine, cause nimeacha hadi nguo zangu za ndani huko. Na before aingie kwa hii mlango, venye niliamshwa, nimeamshwa 6 ya asubuhi. Kitu ya kwanza walichukua simu yangu na nikaambiwa nitoe password. Nikatoa simu yangu ikafomatiwa, hakuna kitu ingefanya. Hata venye unaweza format simu hapa, ati ukiweka sim card utadial ucall, haiwezi. Sijui ni nini ilifanyiwa nao mapolisi. So nikakuwa siwezi pata communication yoyote, siwezi fanya communication yoyote. So after wame format simu yangu kila kitu inaonyesha tu blue, inakwambia weka wifi. Hakuna hata ukijaribu kurudi nyuma, ukijaribu kufanya nini, hakuna mahali naenda, hakuna kitu ingefanya. Sasa wakakuwa na access ya kuniharass, nikavulishwa nguo, nywele yangu nilikuwa nimechana ikatoanishwa, naangaliwa kama nimeiba vitu nimeweka kwa nywele. Hii yote si ya mzee, ni Waiguru wangu anafanya hivyo sasa, ni madamu wangu ananifanyia hivyo. So yeye amevaa glass, amevaa mask. Sasa hata anajifanya kujui hajai kuona. So kila kitu yangu yote ikachukuliwa, ni salary yangu ya hiyo August wakachukua, cause niliambiwa hakuna kitu nafaa kubeba. Hadi handbag yangu yote wakachukua. Ni saa tu nilipewa ya mkono, cause walijua huyu simu haifanyi, so atahitaji saa. Nikatolewa hapo. I was crying. Nililia hiyo day, sijai lia hivyo since I was born.
Salary ya miezi ngapi?
Ya mwezi mmoja. Mi nilikuwa natuma pesa zangu immediately after mwezi nimelipwa. So nilikuwa na salary ya hiyo August. Unaona nilipwa hiyo Saturday usiku na nikafungiwa. So hakuna venye ningekuwa nimeweza kuituma. So wakachukua bag yangu, pulling bag nimenunua. Yes, nilinunua pulling bag but it was empty.
Hawakukubali hata nichukue nguo zangu, hata za ndani, hakuna kitu yenye nilitoka nayo yangu huko. And I was being pushed nitoke kama mwizi. 'Cause I'm still insisting nataka vitu zangu. So unashikwa, unavutwa nje. Nikasukumwa tu to the gate, nikatolewa nje. Sasa saa hii uogopi, you don't have anything, simu yako ina kitu, una communication. Nikarushwa nje. Niligoja huko mzai ndio nipeleke airport. Saa hiyo nimerushiwa hadi document zangu, passport.
Uko tu na ticket.
Yeah, niko na ticket, niko na passport yangu, niko na document zangu na saa na bag yangu na manguo nilivalishwa kubwa kubwa. So nimerushwa nje. Sasa sikuwa najua nimerushwa nje nifanye nini? Niende wapi? Niko na ticket zangu, nijipelekeaje? Sina pesa. So nilikaa hapo nikagoja mzae. Kumbe mzae mapolisi hawaendi, walienda wakasimama the other side. So mi nilisimama kwa gate nje na bag yangu yenye nimepewa sasa hiyo mpya pule. Ni ile tu uonekane unaenda.
Si hata hiyo ungeacha.
Okay, hata sio mimi nilichukua nikaiweka kwa gari. Mimi niliingia tu mimi na mwili yangu tu. 'Cause nilikuwa tu and I remember kutoka hapo hadi airport. Zile maneno niliongea hadi huyo mzee hajai sahau. I cursed them.
What did you say?
Nilikuwa nawaambia amani haitai pita kwenyu, you will never find peace. Mtaishi kufight for the rest of your lives. As long as watoto wa watu wanakuja kutesekea kwa nyumba yenyu, hamtai pata peace. That hiyo tu ndio nilikuwa tu, mi yangu ilikuwa tu amani. Ni, Mungu anaona, Mungu atalipisha. Yani I talked hadi tukafika kwa supermarket. I was shaking. Sasa sijakula and nimeshinda tu nikilia kutoka asubuhi like 1 hour or two, nikulia tu. Akaniingisha kwa super. Kwanza I remember before tutoke tuende kwa super, nilimwambia how come nilikuja na vitu zangu hadi mmenirudisha nyumbani, it's as if mimi yani nimewafanyia kitu, it's like ni punishment. How come mmechukua hadi vitu zangu? Nimerudi empty. Pesa zangu mzee hakuamini. So venye tuliingia kwa supermarket akaniambia, Grace, chukua ile kitu yoyote unataka. Aliniambia nichukue anything you want. But mimi sikuchukua anything. Sikuwa hadi na hiyo nguvu ya kutembea. So mimi tuliingia super nikasimama hivi. So yeye alinichukulia tu stuff tu kukula tu. Na tukarudi kwa gari. So amenunua padlock. Nikamuuliza venye tulirudi kwa gari anaenda kufunga bag yangu, nikamwambia there is no need. Ni nini unafungia iko hapo? Hata sihitaji bag yangu. Ni ya nini? Unafunga nini? So akafunga bag, hata yeye alishtuka cause nilikuwa namuonea aka kakioo ka gari hapa mbele. Namuonea tu venye alifungua boot kufunga bag yangu. Alishtuka kupata haina anything. Iko tu na Vaseline na cream. Haina anything else. Walichukua kila kitu yangu. So alitoa 200 akanipea. 200 it's almost 6K za Kenya. Na zile vitu zangu zote zilichukuliwa kwa nyumba, madhe alipatia askari 100 wanipatie 100 ya huko. So nilitoka huko nikiwa na 300 za huko. That is around maybe 9K hapo. But rate ilikuwa chini hazikuja. So nikafikishwa airport, hata gate pass yangu hainiruhusu. Cause nimeletwa mapema. Niko airport saa 2 na flight yangu ni ya saa 7. So nilitumia mtu mwingine tu akitumia gate pass yake, nikasukumwa. Nikaambiwa ingia na huyo, enda ukangoje. Kufika huko hakuna watu kwa airport.
Kwa sauti.
Niko tu peke yangu. Siongei na mtu, nalia tu. Nilikuwa traumatized juu ya hizo mambo zote za zili happen hiyo morning.
Uko na dela.
Nimevalishwa kitrao but ni zile makubwa kubwa na t-shirt. So na nimewekelewa scarf kwa kichwa. Nikaenda nikakaa kwa airport, nikakaa nikakaa. Ikafika saa 6 ndio watu walianza kuingia, Wakenya wengine wenye tunasafiri nyumbani. And there tukaanza kuongeleshana, nikakuwa sawa. Sina communication. Wale watu napata pia wao wako na sim card za huko, ukijaribu kupiga wewe unasikia inalia lakini ifiki. So nilikaa airport, nikapanda nini ndege yangu ya kwanza, nikaboard ndege yangu ya kwanza, nikafika Jeddah, sina communication.
Nikatoka Jeddah, nikachukua ndege ya Nairobi hadi Nairobi. But I thank God mwenye alikuwa ananigojea, my husband, alikuwa tu bado na ile imani itafika tu. Nikampata. Nilifika saa 8, sasa date 7, nilitoka huko date 6. Nikafika. Kufika nikapata my husband na akanichukua na tukaenda. Sasa yeah, tukafika atulila Nairobi hiyo day and then the following day tukateremka home. Kuteremka home, the way I found my kids, venye nilipata watoto wangu si venye nilikuwa natarajia.
Sauti.
Nilipata watoto wangu, okay, kihealth wako sawa, but it's like sikuwa natuma do.
Oh, ulikuwa unatuma do. Communication ulikuwa nayo?
Pesa yangu yote ilikuwa inaenda kwa hazi yangu. Nilikuwa namtumia zote, namwambia hizi fanya hivi na hivi, hizi zingine save. So mi nimerudi, watoto wangu venye wanakaa hadi nguo, yani isipokuwa tu zenye nilikuwa naongea na duka mimi direct wapelekwe wachukue, hakuna kitu ingine alikuwa amewabaia ama amewafanyia. Ikapata kwangu kanyumba kangu tu hakuna kitu, hakuna development yoyote amefanya.
Pesa alipeleka wapi?
Saa mimi nikaanza, mi najua pesa iko kwa account. And wazazi waliniuliza, wazazi wake, uko sure? 'Cause tulianza kuargue na hazi, namwambia nitolee pesa. Ananiambia pesa hazijamachua. Sijui nimefanya nini, story mingi. Ati sijui nime apply loan, wacha itoke. Namuuliza kwani sina do? Wazazi wananiambia pelekwa kwa bank. Enda wazazi wake sasa. Enda uone pesa zako na macho. We, saa hiyo sijahitiwa na the bitter truth, sina pesa na kuna mwanamke mwingine. So mimi tumekuwa sasa tumefight, hiyo ni September, September yote imeisha, tunafightia do. Hajakubali kunipeleka kwa banki nikaone pesa zangu ama kunitolea, na nilikuja tu sina pesa. Ikafika mahali sasa nikaanza sasa kukua serious sasa to a point it's like sasa inakuwa fight. Ninataka pesa zangu, what is happening? Nipe pesa zangu. Akanihamisha, akainsist, tukatoka nyumbani. 'Cause hiyo area yote already ishajua kenye amefanya, ako na mwanamke mwingine. So hakutaka hiyo information inifikie. So alinichukua akanipeleka town. Tukahama, tukaenda Nyahururu town sasa.
Town ya Nyahururu?
Ya Nyahururu. Sasa I remember tuko mwezi wa 10 bado sijapata pesa zangu. Anani promise tu pesa zitatoka, ati anataka sijui loan ndio na yeye aende Qatar. As in nibaki na do ya kufanya job na yeye aende Qatar. I remember ilikuwa Saturday usiku. Nikaongea na dem mwingine wa hapo tu hapo home nyumbani. Ai, nikamuuliza nani, kuna Tom anaweza kuwa na uhusiano wowote na mtu? Nilitumiwa hadi Facebook account ya huyo dem. Ni dem wa club, walipatana kwa club. So nikaanza kujiuliza, bwanangu akunywangi, hizi zote zimetoka wapi? So venye mi nilianza, nilichukua na hasira zangu, nilianza kutext huyo dem. Yaani na hasira. Hazi yangu alikuwa na access ya Facebook yangu. So na yeye mi na text, anaingia na delete kwa Facebook yangu. Mimi nikitext, nikirudi napata hakuna. Yaani hasira yangu inionyeshi, hainionyeshi huyu mtu ndiye anaingia nini. Sasa ndio nakumbuka tulikuwa kwa bed, nilimfungua nikamuuliza mbona unafanya hivyo? Sasa nimesharudi kwa akili zangu. Nikamuuliza mbona unafanya hivi? Mimi na text, wewe unaingia, how come unamprotect? That means ni ukweli, zile story naambiwa ni ukweli, ndio maana una protect asiumie, asome text zangu aumie. So I remember nilimgonga na simu yangu, nilimgonga hapa na hasira. Nilimgonga vibaya. To a point alikasirika akaniambia
Unaweza mgonga.
Hapa bado sijaambiwa sina pesa.
Unaweza.
So tukafight, ilikuwa Saturday usiku. Sasa ni mid October this year. I remember sasa Sunday venye ilifika asubuhi, nikamwambia sasa hapa mahali imefika ni case, kama kuna hadi mtu mwingine apart from me na pesa zangu hujanipatia, tunaenda tu case, unifungulie pesa zangu unipatie, mimi niwaache na amani yenyu. Nikaanza kuongea, After venye alitoka akanidanganya kuna nduthi nilikuwa nimebuy. Twende tupande home tukakesi. Na nikamwambia kama tunaenda kukesi, tuna kesi mimi na wewe na huyo msichana. We. Alienda akiendanga, he never came back. Hiyo day. Napiga simu hazichukuliwi. Nikaona sasa acha ni communicate na dem. Nikamwandikia text kwa FB. Nikaamua sasa this time round sitaongea na ubaya, wacha niongee. Maybe hata akiingia mahali yako hata delete. Demu ataona text yangu. Uzuri demu akaingia na akaona, akanitumia namba yake na tukaanza kucommunicate. Nikamwambia sasa nataka mkuje home na Tom, sasa my husband. Mkuje home tuongee, kuna vitu nadai kujua. Demu akaniambia hata tunateremka saa hii nyumbani, panda na watoto wako. Mimi nikachukua watoto wangu, hatuna fare, hatuna anything. Na kumbuka kutoka mahali nilikuwa tunaishi ndio tufike Tao, kuzile fare nilikuwa nayo ni ya kutoka Tao hadi home. Ilikuwa yani ni distance refu sana kutembeza hadi watoto, but tulimanage tukafika, na demu akaenda nyumbani na akakuja na tukaanza kuongea. Hazi hakukuja. All this while napiga simu zinazimwa, nakatiwa, ako kwa huyu demu na amefungiwa kwa nyumba. Demu alikuja akaacha amemfungia kwa nyumba, so sikuwa supposed kujua ako kwake. So mimi simu inaenda hadi na kwa busy ya hazi yangu, lakini yeye tuko naye hapa, akipiga yake inaenda through, anachukuliwa. So akipiga anachukua, namwambia mpigie juu atachukua yako, nimuongeleshe. Mimi sitaki anything else, nataka nipe pesa yangu, nimesuffer, nimeumia, nimetesekea Saudia, nipe pesa yangu. So hazi haku communicate, wakakuwa wana communicate through messages, na ikafika mahali demu na yeye after kuona uchungu wangu akakuwa a bit conscious, na akamwambia, akampigia simu akamwambia, unajua aje napelekwa polisi, so kama utafika hapa nitafungishwa sasa, na ukuje hapa upe msoo pesa zake ndio na mimi niachiliwe. Chali hakufika, but the only thing nilikuwa tu naomba, nilikuwa tu naambia Mungu nipe tu ruhusa tu nimuone na macho yangu, sitaki kitu ingine, nataka tu kumuona na macho yangu.
Bwanako.
So ndio demu nikamuuliza sawa, venye aliambiwa msoo anataka pesa yake, aliambia demu aniambia hakuna pesa. So nikahitiwa na mambo mangapi? Mawili. Demu akafungua mdomo akaniambia, Grace, Tom hana anything yako, hana do.
Huu demu wake.
Hana do yoyote. Haya, nikahitiwa na kitu ingine, nikaambiwa na tushafanya oath, hatuachani, washakunywa na damu, na damu walifanya hiyo oath hiyo day, ndio the following day nikujiwe airport. So the guy aliforce dem wafanye oath,
Kukunywa damu lini? Aje?
si wakakatana, kijana akajikata na msichana akajikata, wakakunywa hizo damu, wakaguzanisha, wakakunywa hizo damu.
Kidole.
That means hawawezi achana.
Watu wanafanyaga hivyo.
People do.
Haya.
So nilianza sasa kureflect marriage yangu ya 9 years, miaka yangu 9, watoto wangu they have been suffering, hata wao wenyewe venye wanakaa. I remember nilianguka na magoti, I screamed after kuambiwa hizo mambo. Nilishout hadi watoto wangu walikimbia hadi kwa mlango kuona ni nini imefanyikia mama yao. And I cried, I cried, I cried, but still nilikuwa tu naambia God nataka tu kumuona na macho yangu. 'Cause sikuamini, my husband was my best friend. Mtu mwenye nilitrust na kila kitu yangu. Tulionana hiyo day ya nini ya alinichukua airport, and hii mwezi wote wa 9 tulikuwa tunaishi pamoja, but mostly hakuwa analala. 'Cause ile oath imemfunga. Zile vows walisema haezi break. Kama alisema nitakuwa nikilala hapa na wewe, hiyo lazima ifanyike. So mimi ndiye nilikuwa naachanishwa, nimetoka Gulf huko ni kwa joto, nimerudi kwa baridi na block. Mi okay, nimepelekwa mara kadhaa nikiwa Nyahururu, kifua yangu ina block, kuna zile sindano mi hudungwa ndio ifunguke, nimeblock kabisa. So I remember Kuna day before tumalize sep, story bado hazikuwa zimenifikia vizuri zani, but nilikuwa na aka feeling kuna venye kunaenda hapa. So I remember niliblock na nikamwambia, nikamtumia text. Nikamwambia ni mimi nimeblock, kuja uone kama tutaenda hosi. So na yeye like days before ameanza kuniambia ati kuna kazi amepata mahali ya usiku. So atakuwa akifanya na motorbike mchana, usiku anaenda kazi ingine. Kazi ingine inaenda usiku, anaenda wapi? So ikafika mahali hatulali pamoja na hatushindi pamoja. Anakuja watoto wangu tukiwa tao lazima wapeleke shule morning. So anaenda kazi hiyo ya usiku kwa dem. Asubuhi anakuja 6, anachukua watoto 6:45. Anachukua watoto anawadrop shule. Anaingia job ya mchana. 6 jioni ananiletea watoto. Anaingia kazi ya usiku.
Na kazi ni kwenda kwa yule mwanamke mwingine.
Ni kwa huyo mwanamke mwingine. Juu ya hizi.
But wewe unajua ni kazi.
Mimi najua ni kazi.
Okay.
Saa hiyo sikuwa nimejua. Nilirudi kujua baadaye sasa tukikesi na dem ndiye anasema hakuna kazi inaendangwa.
Okay.
Na I was to pay for him to go to Qatar, alipie dem waende. Nikiwa Saudi, pesa zangu zilikuwa zitumike nikirudi kama okay, plan yao ilikuwa atumie pesa zangu kulipa aende Qatar, alipie dem aende. Unaona? So ikakuwa hivyo and I remember my sister, nilipata chance ya kumuona. I thank God nilipata chance ya kumuona.
Hapo ndio nilikuwa nataka kujua. Kwa nini ulikuwa unataka kumuona?
Nilikuwa tu kumuona, si ati nilikuwa na kitu yoyote
Umuone tu yani.
ati ningetaka anifanyie ama nimfanyie. Nilikuwa tu nataka kumuona. Nilikuwa tu nataka aniangalie kwa macho yangu, aniambie tulifika hapa lini. And ni nini alifanya na pesa zangu. I remember tulitoka na huyo dem tukatembea, akaniambia ako na huku kwa barabara twende. Saa hiyo mlango ya nyumba ya huyu dem ishavunjwa na chali ametoka, tukapatana. Venye nilimuona niliishiwa na nguvu kwa alikuwa kwa motorbike. Nakumbuka walikuwa wananishikilia waniekelee kwa motorbike kwa alisema anataka kuniongelesha, tukaenda hadi kwa huyo dem. Mi Chris nililia yangu yote, hata sipatangi machozi ya kulia. Tukaenda kwa dem, nikamwambia I was only pleading, pesa zangu nipe ile kidogo yenye uko nayo nikaanzishe maisha. Hata kama ni 5K nipe yenye imebaki. Hakukuwa na anything, mi sikupata anything. Sina nguo, nimekuja nikiwa mslim, hakuna nguo yangu yoyote inanitoshea. Sina anything. Hizo 6,000 zenye nilikam nazo ndio na watoto wangu venye wanakaa, nilienda tao kuwabuyia nguo. Sina anything. Mtu amenifanya tu hivyo, sina anything, ameniachanisha tu hivyo. Na namuuliza okay sawa. I was ready to forgive him. Nikamwambia ni sawa. Pesa watu hutafuta. Achana na huyu dem, tuendelee na maisha. Hiyo hainge happen. Haingewezekana.
Kwani oath ni mbaya hivyo?
Ni mbaya.
Mtu hawezi fanya oath na watu wawili?
Okay, kuna venye wanaweza funguana but okay, sahi washafunguana because anataka familia yake, of which mimi hapo nishatoka.
Mtafunguana aje?
I think nyinyi wenyewe mkiamua. Still sasa sijui kama watu hujikata tena mkifunguana, as long as nimekufungua kwa roho yangu na umenifungua ni sawa.
Mjikate tena?
But ukienda kama bado hatujafunguana, hivyo venye walisema ukienda ukiniacha utakuwa mad. People, hiyo ina happen.
Kai.
I don't know, ina happen.
Damu.
Damu ni
Kumake oath na damu ni kitu mbaya hivyo?
mbaya sana. Ni mbaya.
Ehe. Kunaendaje?
So sizi yangu alikuja akanikujia cause kila mtu alikuwa anajua si uko right kwa mind zangu, anything can happen, naweza jiharm, na nilikuwa nimejaribu kujiua tena. Na hiyo time nilikuwa nimeamua kujiua, ni hiyo time niliambiwa sasa kuna dem. I remember ilikuwa nilimpigia hiyo simu Saturday, ndio the following day anihepe, day yenye tunapanga kwenda kuongea nyumbani. Nilimvulia nguo kwa barabara. Nilitoa trao yangu. I was crazy. Nilivua trao, akaniuliza ni nini, nikamwambia okay, sawa, fanya kenye unataka kufanya. Kama sikuridhishangi, okay, do it. Kama hiyo ndio imefanya Uniache ama sijui nimekufanyia makosa gani. I was mad. Let me say sikuwa kwa mind zangu, and uzuri ilikuwa usiku and tulikuwa tu mahali tu mimi na yeye. And sasa ndio tukaenda nyumbani kwa nyumba, tuka kesi ikakuwa ni kesi usiku mzima, nikatumiwa akaunti ya huyo dem and then things happened like that, tukapatana home. Nilikuwa nimeamua kuchoma nduthi na hiyo Saturday usiku, hiyo Sunday usiku ndio sister yangu akuje, nilimnyang'anya funguo za nduthi na tukaitafutia mtu na akatupeleka nyumbani kwao. Sasa tukaenda tukalala. The following day tukaanza nini kutoa vitu tao tukirudisha home, cause mimi nataka kwenda, sikai hapa. Nilikuwa niichome, polisi mwingine akaniambia sasa hapa ukichoma utashtakiwa na damage, pia wewe itaku affect. So nikaamua nikateremka Nakuru na funguo zangu za nduthi.
Nduthi yake?
Eh, ni mimi nilikuwa nimenunua, so ilikuwa yangu.
Ukiwa Gulf.
Yeah. So nikateremka na funguo, kuteremka na funguo nikateremka na my son kalikuwa PP2, lakini saa kuwa amefanya exam ya kwenda grade 1. So after siku 2 teacher wao akanipigia akaniuliza, "Hey, kwani Wasili ako wapi? Anafaa kurudi juu ya exam afanye interview." So ikabidi ni communicate na baba yao tena, nikamwambia kujia mtoto juu sitaki kuharibia mtoto wangu juu yangu na wewe. Akakujia mtoto and as me too normal, nikampatia funguo, nikamwambia nimekuachia God. Nimpelekea tulimit Nakuru, nikaenda na sizi yangu, nikampatia mtoto, nikamwambia watoto wangu tie, cause he is not taking care of the kids. Mama yake anasuffer na watoto wangu. Mama yake ameishi kukopa kwa maduka na watoto wangu. I didn't have that good communication with the parents because of mambo zimenihappenia. So sikuwa na communication kwa roho yangu, hata mostly haswa kufanya decision ya kwenda Gulf ni kuona nitarudi nyumbani. Tushalemewa Nairobi tena tutarudi nyumbani. So to prevent that nikaona heri niende. And ilikuwa issue kubwa sana cause nilikuwa nataka kuacha watoto wangu nyumbani kwa my mom, but waka insist wanataka watoto wangu, and kulingana na my dad in law, kulingana na maongezi yake, nikapeana watoto wasikuje kuumia ama nikuje kupata madhara ingine in future, niseme ni maneno zilisemwa sikufanya. Nikapeana watoto wangu na nikaenda Gulf sasa. So sikuwa, something happened between me and my mother-in-law which nikubalishe tu nisiongelelee, but kuna kitu ili happen, kuna kitu alifanya kwa maisha yangu yenye sitawahi sahau, yenye ilikuwa inafanya nisikubali watoto wangu waende huko, yenye ingefanya nitoke kwa marriage yangu, yenye ilifanya to a point nilikuwa almost kwa depression, nikifanya decision ya kumake kuamua kwenda Gulf, it's because of that. So ndio maana sikukuwa na communication cause nilikuwa tu na communicate, nilikuwa naamini maneno zenye naambiwa na hazi yangu, watoto wako fine, nimewafanyia because I trusted him fully, nilikuwa nimemtrust kabisa. So sikuwa na communication, singejua whatever was going on with my kids. So nikapata watoto wangu wamekuwa wanasuffer na pesa hawa, I was not talking to anyone.
Na hakuna mtu mwingine ungeuliza? Husband peke yake?
Only my husband.
Your parents?
My parents, hao wazazi wa mzee hawajaienda home, so wazazi wangu hawana access ya kukam, naona. But sister yangu aliniambia, alikuwa ananiambia kuna venye watoto wangu walienda home. Akaniambia hawa watoto wako wako sawa healthically but mavazi hawana. So niliwasort mavazi mimi as me, watoto wangu kidogo kidogo, but yani nimetelekeza mambo zingine, nimpatie pesa zangu aniekee, to a point sikuwa na access ya do yangu, ama naweza saidia mahali ama naweza fanya kitu ingine, ati nataka ni save nikuje nieke job. Nilikuwa nataka, okay, nilikuwa nikuje mimi nifanye course ya salon, najuanga kiasi, so nilikuwa najua 2 to 3 months nitakuwa sawa, nieke job yangu. We, nakuja nyumbani napata hakuna kitu.
Na wakati huo wote unaishi wapi?
Hata mzee sina. Sahii I live with my sister.
Nasema wakati sasa huo ulitoka Gulf, mzee umepata hayuko, ulikuwa unaishi kwao ama kwenu?
Sasa si amenirentia kanyumba which ni mimi nilikuwa nililipa. Yeah. Niliomba sister yangu do za kulipa rent ya hiyo nyumba na ni kuingia tunaingia.
So ulifika mahali ukachukua watoto.
Yeah, ilibidi kwanza niache watoto cause nilitoka huko mid October, shule bado zilikuwa zina nini. My first daughter anaingia grade 5, anaingia grade 6, lazima angefanya exam. Ako kengine kanaingia grade 2 na grade 1. So ilibidi niongee na wazazi wake nikawaacha.
Huyu mzee alikuwa analipia watoto shule?
He was not doing anything.
So watoto hawakuwa wanasoma,
Watoto wangu wako public school. Huyu mdogo ndiye alikuwa private, nilikuwa nalipa.
ulikuwa unalipa direct.
Yeah, like in my marriage, and I'm not ashamed to say this, like 70% nimekuwa breadwinner. Yeah. So na ni yule msee atakukola akwambie mtoto amegonjeka, shughulika, kuna deni nalipa. Either yeye mwenyewe amefungiwa nyumba, kuna time alikuwa Nairobi, amefungiwa nyumba, ama hana, alikuwa na make sure end month ameniekelea madeni. So pesa yangu yote ya Gulf, si watoto wangu, si watu wetu, ni yeye amekula.
Hey, hata vile unasema ulifika sijui hukusoma, you are full of wisdom. Yani you are that woman mwenye, na sijui mbona hao watu ambao wako na chances za kusucceed in life ndio wanapatanaga na magaidi, wanapatanaga na watu hawaonyeshi njia like that of yours. We nikikusikiza tu, yani mtu akusikiza tu, you are full of wisdom. Yani unakaa mtu amesoma, amemaliza, mtu amekalishana na watu welevu, mtu amekalishana na watu wanaweza, wamesaidiana, watu wameperform vizuri kwa maisha. Ni chances tu ulikosa ya mtu ambaye ulipatana tu na mtu ambaye hajali anything.
Hayuko serious na life.
Sasa umetoka, sasa unaishi wapi?
Sahii naishi Nakuru. I live with my sister and she is the one catering for everything, and that is the most painful thing. Ati niko nimesuffer for 2 years and siuko mahali naweza hata simamia watoto wangu. Sina job, una anything, una rely tu na mtu. So
Constant reminders of your moderate.
nimebidi kwa life ya sister yangu and she is trying so hard. Yeah, anatusimamia mimi na watoto wangu.
Sasa wewe ukiulizwa unaweza rudi Gulf?
Sitaki kurudi. Ile mambo nimepitia huko bado inanieka uoga. Yeah.
Sahi kama hauwezi rudi Gulf, ni nini unaweza fanya?
Kazi mi kazi
Tuseme kazi, tuseme kama sahi tukiongea mambo ya kazi, hata sahi huwezi jua ni kazi gani unaweza enda kufanya. Unajua kazi ni mingi za ujinga pia.
Kazi ni mingi. Yeah.
Kazi sasa unaenda unalipwa 80 bob per day na uko na watoto. Hiyo si kazi inaweza kusustain.
Haiwezi kusaidia.
Wewe mwenyewe ukitaka kujifanyia kazi yako ni gani unaweza fanya?
Oh my God.
Najua ni vizuri ndio tujue, ujue ile capital sahi unaweza anza nayo kazi fulani.
Nilikuwa tu na tamanio ya salon. So sahii kuna venye nimejifunza funza. So and I'm trying hard, najifunza tu mimi mwenyewe, and then maybe uko na salonist best wako atakudirect akwambia hapa, cause sina hiyo do ya kuingia nifunzwe.
Mimi nilikuwa na salon ya beauty. That the best choice. Hiyo ni kazi yenye utakuwa always you have something.
Yeah.
Hiyo unaweza pata thao kwa siku, thao 2 kwa siku ama thao 5 kwa siku, depending on what you're doing.
Yeah.
Kama ni hiyo, that's a deal.
Yeah, hiyo inakuanga poa.
Hii.
Yeah. So the only thing kwangu ni vile tu hata kama maybe cause sina hata hizo do za kujirudisha hapo nijipeleke ati hizo miezi 2 nijifunze.
Before. Yeah. Sasa Grace, sahi ni nani hauja forgive?
My husband.
Waiguru?
Hao sina shida na wao cause I'll never see them again. Hao nisha heal. But kitu yenye sija heal from ni how I lost my marriage, how pesa zangu zimepotelea, cause until today sijai jua pesa zangu zimetumika na nini.
I like that. Ati hao Sina shida na wao kwa sababu siwajui na sitawahi waona tena.
Yeah, mwenye hatuwezi hata kaa chini tuongee na amani.
Thank you. Thank you so much, guys, for watching. Thank you a lot. I really appreciate. So trip to 10K subscriber. So kwa wale wanataka video na umeona imekubamba, just request part 2. Na guys, wale mnataka kusubscribe, subscribe alafu click the bell so that tukiupload the next video utakuwa ready kuwatch my video. So enjoy all documentary videos on Clan B TV. Thank you so much.